Bana, katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo huyu bidada wa kuitwa Paris alichukuliwa na mama yake mkubwa akawa anapelekwa nyumbani kwa kina Isha, ambapo huko ndipo alipo yule mwanaume aliyempatia ujauzito huyu binti wa kuitwa Paris. Sasa nini kitaendelea huko? Bana, karibu katika hii sehemu ya pili. Mimi naitwa Uncle J na hii ni Ankojay Simulizi. Mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na mwandishi Lisa Mwala. Bana, niko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaujua mwisho wa Paris utakuwaje kuwaje. Karibu. Kweli mamkubwa pale akakodisha bajaji, akanipakia na mizigo yangu, kisha tukaanza safari kuelekea kwa kina Isha. Tulifika getini kwa kina Isha. Geti lilikuwa limefungwa. Mama aligonga kama vile anataka kubomoa ule mlango. Mimi hapo kusema ule kweli msikilizaji, nilikuwa natetemeka. Alikuja kijana mmoja hivi nisiyemjua, alikuja kufungua ule mlango. Akasema pale karibuni. Mama akasema wenyewe nimewakuta. Yule kijana akasema hapana, wamehama leo asubuhi. Mama akasema nini? Wamehama? Wewe unanitania mimi wewe? Sasa hapo mama alikuwa na jaziba. Alimsukuma yule kijana, mama akaingia ndani. Hapo mimi sina hali. Sasa itakuwaje? Na wamehama. Na wamehamia wapi? Ilibidi nimfuate sasa mama, huku yule kijana akawa anasema mama kweli wamehama humu ndani. Lakini mama hakujibu kitu, alitembea mpaka nyumba kubwa. Kweli palikuwa patupu kabisa. Mama alishika kiuno akasema wamehamia wapi? Yule kijana akasema hajui, yeye kakabidhiwa tu alinde tu na mpangaji aliyekuwa amepata nyumba hiyo, yani kulikuwa kuna mpangaji mpya alikuwa anakuja hapo. Mama akasema nipe namba zao za simu. Yule kijana akasema hana, ana za mpangaji tu huyu mpya. Mama unajua alinitazama mimi, aliniwasha kibao, alafu akaniambia unaona sasa? Unaona? Utakuwa mgeni wa nani wewe mpumbavu? Hapo mimi nilikuwa nimejinamia tu, kusema ule kweli nilikuwa nalia. Mama akasema haya, si ulisema anasoma chuo huyo bwanako? Haya, ongoza safari mpaka chuoni kwa huyo bwanako. Jamani, mimi hapo tena huko chuoni jana, mimi huko ndo niliko kataliwa mimi, nikaambiwa nisikanyage. Hapa nikajiambia tu moyoni hapana, mimi niue tu. Nikadanganya nikasema mama alikuwa anasoma da mama. Huko alikuwa anakuja likizo. Wewe unanitania mimi si ndio? Nikasema mama naongea ule ukweli. Sikudanganyi mama, na pia alishanikataa. Hebu kelele huko. Mama hapo alianza kutoka. Mimi nikawa namfuata, tulifika nje ya geti. Mama akaniambia haya, sasa huu ni wakati wa kushika njia yako binti. Mimi kama mimi nimeishia hapa. Sijali unakwenda wapi, ila tu nyumbani kwangu utakanyaga ukija na huyo bwana wako rasmi kujionesha. Ui! Nye. Niliwaza sasa mimi hapa nitaenda wapi? Kiukweli nilichanganyikiwa. Ilinibidi nipige magoti chini. Nikasema mama, mama wewe ndo unanijua. Sina pa kwenda mama. Nitakwenda wapi? Najua nimekukosea mama, lakini tafadhali naomba unisamehe mimi. Mama mimi najuta sana. Mama mimi nitakwenda wapi? Hebu nyanyuka hapo, usizidi kunitia mimi aibu. Utaenda wapi? Utaenda ulikoahidiwa mpaka ukatiwa mimba. Yaani umeshindwa kukaa na mimi. Ulitegemea nini? Nikamwambia mama nimekosea mama. Tafadhali mama naomba unisamehe. Siwezi. Siwezi, siwezi, maana hapo nitaambia nini mimi watu? Nimejitahidi kukulea vile niwezavyo. Labda sababu sijawahi kuzaa na ndio maana umenishinda mimi kukulea wewe. Paris, hivi nini ulikosa wewe kwangu? Ulikosa nini kwangu wewe mtoto? Hapo msikilizaji, mimi ndo nilizidi kulia, lakini mama mkubwa alizidi kunikataa. Nikaona hapa acha tu nimwambie kwamba basi mimi naomba unisaidie nauli. Nisaidie nauli niende huko Bukoba mama nikaishi. Maana sina pa kwenda mimi mama, nimekukosea. Hapo nilivyoongea hivyo msikilizaji, nilizidi kulia. Mama mkubwa kwanza alinitazama kwa macho ya huruma. Ni wazi kauli kama ilimuuma vile. Kisha akaanza kuondoka zake. Hapo mimi tena nikapiga magoti. Alipofika mbele kidogo akasema haya twende ukachukue hiyo nauli. Kwa hapo mimi ilibidi ninyanyuke, na kweli nilinyanyuka huku nilikuwa nimeshakata tamaa na maisha. Kwanza nilikuwa najuta. Nikajua kabisa hapa mimi sina shule, sina mwanaume wala sina pa kuishi.
Hata kama nikipewa nauli narudi Bukoba, kisha nakunywa sumu nipotelee mbali, nife kabisa. Kiukweli niliwaza hivyo. Mama alichukua bajaji tukapanda mpaka kwake. Tuliingia ndani, mimi nikabaki tu niko sebuleni na mabegi. Sinasubiri nauli. Mama aliingia ndani kwake, alikaa mno mpaka muda wa chakula cha usiku. Napo alitoka, akala, akarudi kulala. Mimi hakunisemesha kitu. Nilibaki pale sebuleni mpaka dada wa kazi akanishauri nikalale tu. Lakini mimi hapo moyoni nilikuwa sina amani kabisa. Nikarudi chumbani kwangu nikajilaza na nguo. Hapo mabegi yakiwa yako jirani kabisa. Yaani kwamba nikifukuzwa nitoke basi nafanyaje? Natoka nayo. Lakini haikuwa hivyo. Kulipokucha mama aliniita chumbani kwake. Kiukweli niliogopa. Nilijua kabisa hapa mimi ndo naenda kupewa nauli. Nilisali Mungu anisaidie. Nikaenda, akaniambia hebu kaa hapo. Kweli nikakaa, akaniambia Paris, hivyo unajitambua wewe? Unajua malengo yako wewe? Unaona malengo gani katika maisha? Nikasema mama, mimi najitambua. Malengo yako ni yapi? Nilikuwa nataka nisome hadi chuo kikuu nipate kazi, nije nimchukue na mdogo wangu tuweze kuishi pamoja. Ehe. Unaonaje sasa jitihada zako za kuyafikia hayo malengo? Nimezikatisha mama. Nimezikatisha ndoto zangu na sijui nitakuwa ni mgeni wa nani mimi. Kusema ule kweli najuta sana. Sasa nisikilize. Nimefikiria, nimefikia mwisho. Nimeona nikusamehe, lakini kwa sharti hilo moja tu. Asante mama, sharti gani? Kwanza niambie, hujaona siku kwa muda gani? Mwezi mmoja. Sharti langu ni kwamba utaenda shule kama kawaida. Sitaki umwambie mtu hiyo hali yako. Sitaki mtu yote aone dalili za ujauzito wako. Nadhani umenielewa. Ndio. Sharti ni kwamba lazima ufaulu mtihani wako wa mwisho. Ukifeli utatafuta pa kwenda. Wewe si ulijiona umekuwa ukabeba na mimba? Sasa kamilisha jukumu lako la kusoma ukiwa na hali hiyo hiyo. Na hapa ndani sitaki kukuona unalala, ufanye kazi zote. Sawa mama. Sitaki kusikia habari za mwanaume yote. Hiyo mimba haimuhusu mtu, ila inatuhusu sisi. Sante mama. Aya, nenda huko. Basi hapo mimi nilinyanyuka nikiwa nina furaha kweli kweli. Nilimshukuru Mungu kwa sijui nisemaje. Nilimshukuru Mungu kwa kuniona katika hili. Kwa pale nilianza rasmi maisha nikiwa ni mjamzito. Nikiwa naishi kwa mama mkubwa. Nilikuwa najikaza mno, nafanya kazi, nasoma. Unajua mpaka Aisha hapo alikuwa hayupo shule. Wiki ilipita, siku moja nikapokea pale barua. Sikujua ilikuwa imetoka wapi. Maana ilikuwa imetumwa tu kwa mtu tu. Nilitazama nikagundua mwandiko nje tu, nikajua huyu ni Aisha. Nilifurahi kwa sababu nilijua aliondoka tu ghafla tu, na ndio maana hata hakuja kuniona. Kwa nikafungua kwa tabasamu kisha nikaanza kuisoma. Unajua sikuamini kile kilichokuwa kimeandikwa ndani ya ile barua. Aisha alikuwa ameandika, kwako we malaya usiyekuwa na haya, ulijifanya rafiki kumbe ni mshenzi, ulitaka kuharibu maisha kakangu bure. Najuta sana kukufahamu we msichana. Ulijifanya kuomba ufundishwe kumbe unamtaka kakangu ili uje umsingizie mimba afungwe, si ndio? Sasa ulishtukiwa, mnafiki mkubwa wewe. Utasaga meno na hilo limimba lako lililokosa baba. Ulijifanya rafiki mtulivu, kumbe ulikuwa na lako jambo. Sasa nakwambia ukija kuniona usinishobokee, maana nitakudhalilisha, na ninasikia bado unasoma na hilo limimba lako na kuonya. Ukija kumtaja kakangu popote basi utajuta kutufahamu. Kama uamini fungue hilo bakuli lako. Mtaje kakangu uone. Nina watu wengi tu. Nitajua tu. Alafu ndo utaona sasa nini kinachofuata. Peleka mzigo wako kwa anayehusika, malaya mkubwa wewe. Hukuwahi kuwa rafiki yangu, ulitaka tu kuwa na kakaangu, hivyo basi sikutambui na ninakuchukia sana, jua tu hilo. Mimi Aisha. Kiukweli nilipoisoma hii barua niliumia sana. Aisha nilimpenda, lakini ndo ananitukana hivi. Nililia sana mpaka nikatulia mwenyewe. Yaani unajua ile unalia mpaka unaona ngoja tu nitulie, cha kujifia nini. Nilirudi na ile barua nyumbani kisha nikaitunza. Kwa hiyo niliendelea kukamua shule kama kawaida. Tukafanya pale mtihani wa moko. Mimi nilifaulu, hapo nina mimba. Najikaza mpaka mpira nacheza shuleni ili tu watu wasinishtukie. Siku zilienda, muda wa mtihani wa mwisho uliweza kufika. Nilishangaa, unajua hatukuwahi kupimwa mimba kama ilivyokuwa kawaida siku zote.
Siku ya kupanga dawati shuleni nikamwona pale Isha naye kaja. Kiukweli kiubinadamu nilitamani sana kumsalimia na kumuuliza kuhusu kaka yake. Nikakumbuka matusi ya ile barua aliyokuwa ameniandikia. Ilibidi nikaushe. Isha kwanza hakunisalimia, alikuwa busy na mtu mwingine. Mimi sikujali sana, mimi nikaendelea na mambo yangu. Tulifanya pale mitihani salama na hatimaye nikawa nimemaliza kidato cha 4 sasa, huku nikiwa na kitumbo changu. Mama alinipongeza na kuzidi kunipenda ise. Alinipeleka hospitali ya mbali nikaanza kliniki huko. Siku zilienda, matokeo yakatoka, mimi nilifaulu vizuri, huwezi amini. Mama alifurahi mno. Hapo kinaisha, sijui hata wanaishi wapi. Na mimi ukiniambia habari za wanaume naona kama vile umeniambia kitu gani sijui. Yaani nawachukia kupita kiasi. Posti zilitoka, nikapangiwa shule, lakini kwa makadirio kipindi hiko nitakuwa nanyonyesha mtoto mchanga. Hivyo mama akasema kwamba nitaenda kusoma private, mtoto akichangamka, hivyo nitakaa mwaka mzima nyumbani. Nikaona sawa. Kweli nilijifungua salama mtoto wa kiume. Kafanana mno na babake Dai. Yaani dule ushombe ushombe ule. Na nilishukuru sana Mungu kajua kuwaumbua ile familia. Nilikaa mwaka na lea huku mama akiwa anampenda sana mwanangu. Mama pale akawa anatuhudumia vizuri mno. Nikanenepa na kunawiri vizuri mno. Wenzangu niliokuwa nimesoma nao walipoingia kidato cha 6, mimi nikaenda kuanza kidato cha 5 sasa. Na nilikuwa nasoma shule ya boarding nzuri sana na ni mchanganyiko. Hapo sikuwa nataka mazoea na mtu kabisa kabisa. Mimi na kitabu, kitabu na mimi. Siku moja tukiwa tuko shuleni, tuligongewa kengele kisha tukatambulishwa pale walimu wapya pamoja na dereva mpya wa shule alikuwa anaitwa Tony. Tuliwasalimia pale kisha tukaambiwa kwamba tuwaheshimu wale. Tukiwa tunarudi, wanafunzi kama kawaida walianza kujadili walimu ikiwamo na Tony pia. Mwalimu Tony alikuwa anamsifia kwamba ni mkaka mzuri japo ni mweupe, eti sababu weupe wanaringa sana. Mimi sikutia mdomo kwenye hilo. Nilishakuwa nimeumizwa na hizo jinsia. Hivyo nikawa niko kimya tunawasikiliza tu. Rafiki yangu Rita akasema, "We pi, mbona utii neno kulikoni?" Nikasema nawaza tu kuhusu pepa la Jumamosi, sijajiandaa. Rita akasema, "Hey shoga yangu, hivi mbona tukianzaga stori za wakaka we huwa huchangii mada kwa nini? Na nakuona hata huwa huongelei kwamba labda una bwana au nini, au wewe mwenzetu bikra." Unajua nikamzumu Rita, nilimtazama afu nikacheka. Nini sasa? Mbona unacheka? Hapa sasa hivi tuko mimi na wewe, hebu niambie shida nini dia? Maana dia hata kama kutumwa na kijiji kusoma kando umezidi shoga yangu. Na kuona uko sawa, kuna nini? Nikasema Rita, mimi sio bikra. Hapa nilipo mimi na mtoto asiyekuwa na baba huko nyumbani. Huyo mtoto ananitegemea, acha tu nisome. We kweli? Nikasema eh. Kwa nini sasa una baba? Hapo Rita nikamsimulia story nzima maisha yangu. Rita akaniambia, jamani pole, lakini unajua mshukuru Mungu kakupa mama muelewa eh. Nikasema kweli kabisa. Basi maisha yaliendelea. Siku moja tulikuwa tunatoka darasani, Rita alikanyaga jiwe vibaya, akateguka mguu, akaanguka. Nyie alipiga kelele, kelele za maumivu. Mimi hata kumnyanyua nilikuwa siwezi. Niliita pale watu wakaja, wakaka tunaosoma nao wakamnyosha pale mguu, lakini Rita alizidi kulalamika maumivu. Ikabidi sasa tuende kwa mwalimu, naye akasema Rita akimbizwe wapi hospitalini. Alitupatia pale kibali na kisha akampigia dereva wa shule simu. Kweli dereva alikuja. Teacher akanichagua mimi nimsindikize rafiki yangu Rita. Nikasema sawa. Tony ndo dereva sasa. Alinisaidia kumpakia katika gari Rita na kisha tukaenda hospitalini. Rita alihudumiwa lakini aliendelea kulalama maumivu aliyokuwa anasikia. Hivyo akaambiwa abaki ili kesho yake apimwe vipimo zaidi. Hivyo sisi tukashauriwa tufanyaje, tumtafutie chakula. Kwa mimi nilitoka na Tony mpaka kwenye mgao fulani. Tony alitoa pale pesa akanipa shilingi 5,000, akaniambia ninunue chakula, nikasema asante. Nilinunua pale container na msosi pia, tukarudi hospitalini. Tulihakikisha pale amekula ndo tukaondoka sasa. Hapo tayari kigiza kilikuwa kimeshaingia. Tuliingia ndani ya gari, Tony akasema unaonaje tukipita mahali kula ndio nikurudishe shuleni? Maana sasa hivi utakuta chakula kule shuleni kimeisha. Mimi nikafikiria nikaona ni kweli ujue. Nikasema sawa. Kwa Tony aliendesha gari kwa muda kidogo mpaka nikasema mbona tunaenda mbali? Akasema sio mbali, ni sehemu fulani tulivu nzuri ambayo hawatoshangaa mimi kuweza kuingia na wewe huko na sare za shule. Mimi nikasema sawa, lakini tusiende mbali. Akasema wala tusijali, tumeshafika hata hivyo. Hivyo unaitwa nani vile? Nikamwambia naitwa Paris. Akasema okay. Sasa nilishangaa amepaki gari sehemu ambayo pameandikwa lodge. Akanipa sweta lake akasema vaa hilo tushuke maana tumeshafika. Niliwatumia message kila kitu washaandaa. Tunaingia tunafanya chap chap tunaondoka zetu, sawa?
Mbona mapya haya? Sikumuelewa, tunafanya nini? Lodge. Nikamwambia kaka Tony, mimi sishuki kwenye gari. Wewe kama unaenda kufuata chakula wewe nenda tu. Tony alicheka akasema, Paris, kwani tatizo lako nini? Hujawahi kula sehemu kama hii kabla? Nikamwambia mimi ni mwanafunzi, naweza nikaonekana sehemu kama hii Tony? Hapana, mimi siwezi kushuka kwenye gari. Shida yako unajua hujiamini ndo maana. Nikamwambia najiamini lakini siwezi kushuka, samahani Tony. Tony akacheka kisha akasema okay, nakuja basi. Niambie utakula nini? Nikamwambia chochote tu. Tony alishuka huku akaniachia maswali mengi sana, yaani kwamba ananionaje? Na alitaka tufanye nini? Ha, wewe mimi ni juu huyu. Hivi kwani wanaume ni washenzi hivi? Wanaona kama vile kumpata mwanamke ni rahisi tu eh? Anijui mimi huyo eh? Nilishajifunza. Nilijirahisisha kwa dai, nikisha kubebeshwa mimba. Sasa hivi, lo, hawanipati aise. Nilisubiri pale kwa muda, Tony akaja na kifuko hivi na msosi pamoja na soda ya kopo. Akanipa kisha akasema mimi nishakula na mimi sijachelewa sana. Nikamwambia hujachelewa. Okay, poa. Kweli nikamshukuru kwa ajili ya ule msosi. Safari ya shule ilianza. Njiani Tony alianzisha maongezi pale akasema, Paris, leo nimefurahi sana kupata muda wa kuwa na wewe hivi. Na nilikutegea kidogo tu nione msimamo wako, lakini umenifresha sana, umeruka vizuri sana mtego wangu. Ha? Niwe anaongelea nini? Nikamwambia kwa nini? Nilikuona vizuri ujue. Siku moja ulikuja duka la shule pale kununua soda. Ulikuwa na huyo rafiki yako aliumia mguu. Nilipokuona unajua nilivutiwa sana na wewe, nikatamani sana kuweza kukujua zaidi. Mungu ana njia nyingi sana. Ona leo niko na wewe hapa. Nikamwambia kumbe ndo maana ulinipeleka kule. Ukasema tukafanye. Au ulinichukuliaje Tony? No. Mimi sikuwa na nia mbaya. Na sikutaka haya yani sikutaka kufanya lolote, ila tu nilitaka nikupime uaminifu na nione pia uvumilivu wako. Unajua wasichana wa siku hizi ni warahisi sana, hasa hawa wanafunzi. Unamnunulia tu chipsi, unamfanya chochote kile ambacho anakitaka, na ndio maana mimi nikaamua nikupime, lakini ulivyokataa kwa msisitizo, unajua umenifanya nizidi kuvutiwa sana na wewe. Ha. Unajua mimi hapo nikaguna tu. Basi naomba huyo rafiki yangu Paris. Rafiki tu, sio vinginevyo kama utojali, lakini. Huyu rafiki gani tena nataka? Nikamwambia lakini mimi nasoma, wewe unafanya kazi, unafikiri urafiki huo utakuwaje yani? Yaani urafiki huo utahusia, yani unatuhusiana vipi yani? Wewe mfanyakazi, mimi mwanafunzi. Nini hasa ambacho hapo tunakitengeneza? Jamani, kwani hujui urafiki? Ni ule urafiki wa story tu, kujuliana hali katika shida, tunasaidiana nini, ushauri tu mbalimbali kupia hivyo tu yani. Nikamwambia okay sawa. Una simu? Sina. Kwa nini una? Mbona sioni kama hapa mnabana sana kuhusu simu? Nikamwambia sina tu. Okay poa basi tutaona itakavyokuwa. Tony alinipa historia fupi ya maisha yake, ya kwamba kwao ni Dar es Salaam, amesoma mpaka chuo lakini hakupata ajira, ndio amekuja kwenye shule ya babake mkubwa kufanya kazi ya udereva angalau awe yuko busy busy kidogo. Nikamwambia okay sawa. Akauliza pale kuhusu mimi. Nikamwambia bwana, mimi naishi Iringa na mama na mtoto. Kweli? Nikamwambia ndio. Baba mtoto je yuko wapi? Nikamwambia alifariki. Ah, sio pole sana. Nikamwambia asante. Basi kweli nilifika shuleni nikaagana vizuri pale na Tony. Hapo nimeshafungua moyo, nimemweka kama rafiki. Maana niligundua hataki mapenzi na mimi. Basi nilifika bwenini pale nikaoga kwanza na kisha nikafungua msosi sasa ili nipate kula. Nikakutana pale na kuku nusu pamoja na chips mayai. Nilikula. Nilikula uongo zambi. Zikabaki pale nikaweka kwenye tranka nikaweka kwenye tranka maana yake kwamba ndani nitakula kesho yake. So jana maisha ya kishule shule ya kihosteli. Basi nikapanda kitandani nikalala. Siku iliyofuata niliwahi kuamka, maana ilikuwa ni lazima nipeleke chai mapema na kisha nirudi kuwahi masomo. Basi nilijiandaa pale nikaenda jikoni nikakuta pale matron ashachukua chai. Hivyo akasema mimi nitaenda mchana nikitoka shule, muda huu niende darasani. Nikasema sawa. Kwa nilitoka pale jikoni nikawa naenda madarasani nikakutana na Tony. Yupo tu kwenye gari. Akasimama akasema vipi umeamkaje besti? Nikamwambia niko poa. Akasema tuende hospitali. Nikasema matron unaenda naye, mimi nitaenda mchana. Ah, kweli? Basi wewe inabidi uhudhurie vipindi, si ndio? Nikasema ya, msalimie tu besti yangu huko. Akasema wala hata usijali. Tony akatoa shilingi 10,000 akanipa. Akasema utakula bwana hiyo besti.
Acha mimi niwahi. Nikamwambia poa. Nilichekelea ile pesa sikwambie mtu. Kwa nilienda darasani nikasoma vipindi pale, vipindi viliisha, hivyo nikafuata chakula kwa ajili ya kuweza kumpelekea Rita. Nikachukua pale kisha nikaenda kumsubiri Tony sasa. Na yeye aliweza kuwahi akaja pale tukatoka. Tuko njiani akaniambia masomo vipi? Nikamwambia safi tu. Rafiki yako anakuulizia sana. Nikamwambia tumezoeana, atakuwa tu kanimiss. Ya, ila tunaweza tukarudi naye. Nadhani wamemwekea muhogo kwenye mguu ile POP. Ilikuwa ni hitilafu kidogo tu amepata. Nikasema maskini, bora tu apone. Kwa kweli tukafika hospitali, Rita alifurahi mno kuniona. Nilimpa pole na kumwandalia pale chakula. Rita alikula, tukawa tunapiga story. Alimshukuru sana Tony pia. Alipomaliza kula, Tony akasema bwana dokta amesema kuna dawa anamalizia na kisha tunatoka, hivyo tumsubiri. Nikasema sawa. Tukawa pale. Alikuja nesi kututoa, akasema bwana tukasubiri nje. Kweli tukatoka mimi na Tony mpaka nje kwenye mabenchi. Tony akasema kabla sijasahau, hebu chukua hii. Hapo alitoa simu tena smartphone akawa ananipatia. Nikamwambia we Tony, kwa nini unanipa simu? Dunia leo iko kiganjani kwako bwana. Lakini wewe una simu. Kuna mambo mengi tu ya kusoma mtandaoni kupitia simu ili uongeze uelewa na upate elimu kwa upana wake. Kwa hiyo nimefikiria, nimeona hii simu itakufaa best. Unajua nilimtizama, nipokee hii simu au? Tony sasa akaniambia usijifikirie bwana. Na usifikiri kurudisha hiyo. Mimi nimekupa kama rafiki ili tu usome vizuri kama wenzio. Usitegemee walimu kila muda. Na humo nimekuwekea program zote za kimasomo. Hivyo ukiingia tu vitabu vyote, sijui maswali yako, yaani kila kitu vipo humo. Wow, jamani nilifurahi kwa kweli. Nikaona huyu hana nia mbaya. Ukute Mungu kanikumbuka yatima mie, kanipa rafiki anayeona ndoto zangu. Nilijuazia sana. Nikasema okay, asante sana best. Akasema twende ukasajili laini sasa. So una kitambulisho cha shule hapo? Nikasema ndio ninacho. Akasema haya twende basi haraka, tumwai mgonjwa. Nikasema sawa. Kwa hiyo nilienda naye nikapata pale laini, nikaweka katika simu, nikambipu na yeye akaisave namba. Nilifurahi sana na Tony alinionyesha hizo program za kimasomo. Kweli alikuwa ameweka nyingi mno. Na akanionyesha pale namna ya kutuma message na kupokea simu, kuingia mtandaoni, yani kila kitu kuhusu simu alinionyesha. Nilifurahi sana na akanipa na chaji. Rafiki yangu Rita yeye aliruhusiwa kutoka hospitalini. Kwa tukaenda naye shuleni, japo alipewa gongo moja la kumsupport kwenye kutembea kwa muda. Urafiki wangu mimi na Tony nyie uliiva mno. Tulikuwa tunachati sana sababu kuonana ilikuwa sio sana. Na alikuwa ananipa pesa za kula mara kwa mara katika simu alikuwa ananitumia. Rita aliona simu na chati akauliza, Tony huyu unayechat naye ni Tony dereva wa shule au? Nikasema ni yeye. Ndo shemeji au? Nikasema hapana, ni rafiki yangu tu, unaona hata chati ni kawaida. Na huwa namuuliza tu maswali basi. Rita akasema, huyu atakuwa anakutaka huyu, urafiki mpaka amekupa na simu kali hivi. He. Nikasema hakuna bana, hajawahi hata kunitongoza. Rita akaniambia wewe wanaume unawajua wajui? Yaani aanza tu kukupa vitu bure bure. Akupe simu, akupe pesa, akupe muda wake, unachat naye hivi bure bure tu. Hey, utakuja kuniambia. Nikamwambia Tony bwana ananiheshimu tena sana. Hawezi kunitongoza. Hivi dia, wewe upo na mimi? Na mimi si nipo? Ah, utakuja kuniambia. Na lakini hata kama akiwa shemeji yule mkaka mbona ni mzuri tu. Kwanza ana viwango vyote, anapostika kwa kweli. Kama kweli hajakutongoza basi atakuwa na mtu. Ila na wewe pia amekupenda. Nikasema itakuwa sijui, lakini ngoja tuone. Sasa Rita aliposema Tony atakuwa na mtu, kiroho kiliniuma eti. Na hata sikujua ni kwa nini. Siku zilienda, mimi na Tony tumeivana, nimemzoea, nikimwambia naumwa basi ananiletea dawa, ananiletea pesa. Yaani simu yenyewe naungiwa bando. Yaani jamani, ili mradi tu ile kunionyesha kunijali. Tulifanya pale mitihani ya kufungia shule likizo ndefu. Tony alinipa nauli pamoja na pesa matumizi. Nyie nilifurahi sana. Nikiwa nyumbani kama kawaida, nilikuwa na chati sana na Tony na nilikuwa naongea naye sana katika simu. Naye alienda kwao likizo, basi akawa ananipa dada yake na mdogo wake wa kike, tunaongea. Jamani, hadi mama yake nikawa naongea naye, kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha kusema ukweli. Na hapo sisi ni marafiki tu. Tony alikuwa hajanitongoza wala kunitamkia kwamba ananipenda. Japo simu nilikuwa naificha.
Mama asione. Hatimaye likizo iliisha, nilikuwa nimemiss sana Tony. Tulirudi shule lakini yeye hakurudi. Siku hizo mimi nilimmiss mpaka nikawa nakosa raha kabisa, sijui hata kwa nini. Wiki ilipita tangia tufungue shule. Mimi nilishindwa kuvumilia. Mida jioni nikiwa najiendea kujisomea, nikaona ngoja nimpigie. Aniambie mbona afiki. Kwa nikampigia simu pale akapokea. Akasema hello beautiful. Nikasema kwenda zako huko, umeamua kunitoroka kisa nini? Geuka nyuma. He, hapo si nikageuka. Jamani Tony alikuwa nyuma yangu. Alikuwa ameangusha bonge moja la tabasamu. Nyie nilifurahi, nilitamani kumkumbatia. Akasema no, kuna watu bwana. Usiku ukitoka kujisomea njoo nyuma ya duka. Nikamwambia sawa. Jamani nilikuwa nimefurahi mno. Nilienda darasani nikiwa na furaha, nilimkuta pale Rita wangu ananisubiri. Rita akaniambia wewe mbona una furaha kulikoni? Nikamwambia wala kawaida tu. Wewe huyo, kumemwona best yako Tony nini? Hapo mimi nikashtuka, nikamwambia wewe umemwona? Akasema ndio, alisimama na dada mkuu pale. Sasa mimi kusikia alisimama na dada mkuu, unajua nilivurugwa. Alisimama na dada mkuu? Huyu huyu Rehema anayejiita Rei. Dada ambaye anajionaga mzuri wa shule. Anajisikia wewe dada. Imekuwaje simame na Tony? Walianza lini hayo mazoea? Rita akaniambia, "He, wewe mbona umebadilika ghafla?" Nikasema hamna. Nilikuwa najiuliza tu Ray na Tony wameanza lini mazoea. Rita akaniambia, penzi kikohozi, ipo siku kitawabana mtakohoa hadharani. Njoo tusome bwana." Kiukweli mimi hapo hata hamu ya kusoma ilikuwepo? Haikuwepo kabisa. Nilizugazuga saa 4 tulipoweza kutoka, nikamdanganya Rita, nikachepukia nyuma ya duka la shule. Nikamkuta Tony pale kasimama pale. Lakini mimi sasa nilikuwa namuwaza tu, alikuwa anaongea nini na Ray. Tony akaniambia ni mwezi mzima hujaniona. Sipate hata kumbato rafiki yangu jamani. Nikamwambia nini bana, natamani niwahi bwenini kabla hata walinzi hawajatukuta. Hapo Tony akanivuta akanikumbatia akasema nilikumisi best yangu. Hapo kusema ule ukweli mimi akili yangu ilihama. Unajua lile kumbato la Tony, hey, Lili. Tony alikuwa na joto, mwili ulisisimka vibaya mno. Sikujielewa. Tulikumbatiana kwa muda lakini nikakumbuka kuhusiana na Ray. Nikajitoa mwilini mwa Tony. Tony akaniambia nimekuletea zawadi. Pale alinipatia begi la mgongoni akasema hii ni zawadi yako. Nikamwambia asante. Lakini best kuna kitu nataka nikwambie. He, hapo moyo wangu kwanza ukafanya puf, ukalipuka, nikajikaza. Nikamwambia kitu gani? Nahisi moyo wangu umetua sehemu salama bana. Nimevumilia, nimeshindwa. Naona tu nikwambie tu. Sasa Tony aliposema hivyo, mimi moyo wangu jamani uliruka kwa furaha. Moyo wangu ulijawa na shauku, nilikuwa nataka kutongozwa mno. Akasema he. Nakwambia kwamba nitaomba unisaidie na jibu lako liwe ndio tafadhali. Haya sawa, nakusikiliza. Kuna mtu mimi nampenda sana. Yaani kila nikimuona nahisi kuchanganyikiwa na nisipomuona nahisi kufa kabisa. We nawe. Nani huyo? Naomba unisaidie kumwambia. Nateseka na mimi sitaki michezo, nataka kuweza kumuoa kabisa. Ndo nani? Rafiki yako Rita. Naomba unisaidie kumwambia kwamba nampenda sana. Nisaidie best yangu. Yule asiwe rafiki yako tu, bali wifi yako. Uwe! Nyie, moyo wangu ulikuwa kama vile unataka kutoka nje. Yaani kama unataka kutoka hapa nje kifua. Nilikuwa kama sijamsikia vizuri. Yaani Tony kunijali kote, mahaba yote anayonionyesha. Kumbe alikuwa ananitumia ili awe karibu na mimi, ili amteke Rita ambaye ni rafiki yangu. Jamani, huduma zote hizi leo hii aende kuzipata shoga yangu Rita. Niliumia. Niliumia mno mpaka nilikosa cha kusema. Tony akaniambia best yangu, mbona kimya unanitisha, kwani hawezi kunikubali? Mbona kama unashangaa hivyo? Hapo kwanza nikajikaza kikike nikasema wewe Tony, si unajua yule pale ni mwanafunzi? Najua, lakini nifanye nini na nimeshindwa kuvumilia kabisa best. Na ndio maana nikaamua kukuambia wewe, sijiwezi mwenzako. Naomba unisaidie, mimi sitaki kumchezea, nataka kumuoa kabisa kabisa. Hivyo usiwe na shaka, lakini kubali tu rafiki yako. Atakuwa yuko kwenye mikono salama kabisa. Nyie, kusikia hivyo nilizidi kuumia moyo wangu.
Nilijikuta natamani kulia. Yaani unajua wivu ule ulinikamata. Tony akazidi kuniambia basi naomba basi fikiria best. Naona muda unaenda. Na walinzi watapita hapa sio muda mrefu. Mimi nitakupigia. Sawa. Mchunguze bwana kwanza. Usiharakishe kuweza kuongea naye. Mcheke kama ana mtu na nini, muulize ulize anajisikiaje kuhusu mimi kisha unipe jibu. Mimi nakuamini best yangu, usiniangushe. Hapo Tony akanikumbatia akanibusu shavuni kisha akaniambia mimi naenda kesho basi. Msikilizaji huwezi amini, nilibaki pale nimesimama kama kisiki. Kwanza sikujua nini nifanye, sikujua nini niwaze. Kweli Tony anampenda Rita? Kwa nini Rita? Yaani nini ambacho Rita anacho mimi sina? Nyie jamani. Niliwaza mpaka machozi yakaanza kunitoka. Nikajiuliza mimi na kasoro gani, lakini sikupata jibu. Ukweli nikaja kujua kwamba nampenda sana Tony, huyu dereva, na ninamtaka awe wangu mimi, sio awe mtu, yani sio mtu mwingine. Lakini sasa moyo wake upo kwa mtu mwingine, nafanyaje mimi? Yaani naanza kumwambia Rita kweli kuhusu Tony. Nilisimama hapo hapo huku nimeshika begi alilonipa Tony alinipatia kama zawadi. Mara nikasikia, wewe unafanya nini hapo kwenye giza? Kwanza nilishtuka. Alikuwa ni mlinzi, babu wa shule. Nikasema nilidondosha kitu, nimekuja kuangalia. Hebu nenda bwenini bwana haraka. Nikasema sawa babu. Pale nilianza kutembea nikaelekea bwenini. Lakini hapo nilikuwa na huzuni kubwa sana moyoni. Hoja nilijitafakari, mwanaume wangu wa kwanza alinibaka. Nikaja kumpenda kakake Naisha. Nikajirahisisha na hata kunitongoza, mimi nilijipeleka mwenyewe, akajifanya ananipenda, akaja kunikana kwenye mimba kama vile nijui. Jamani jamani, sasa na huyu Tony nimempenda. Na yeye anampenda mtu mwingine. Kiukweli nilihuzunika sana na niliwachukia sana hawa wanaume mno. Nilifika bwenini nikiwa kama vile nimeloa. Nikaingia moja kwa moja kwenye chumba changu nikiwa mnyonge na umia vibaya mno. Begi tu nimelibeba mkononi, kamba zake zinaburuza hivi chini. Yaani nimechoka vibaya mno. Nimepigwa na kitu kizito kichwani kabisa. Nilipofika chumbani kwangu nikamkuta Rita alikuwa amekaa kitandani kwangu. Rita akaniuliza, "Hey, wewe ulikuwa wapi?" Kiukweli nilikosa jibu. Basi nilimwangalia tu Rita sura yake, nikashuka kifuani kwake, nikamtazama maeneo ya hipsi, nikamtazama hadi miguuni. Mpaka nikajiuliza, kwani mimi naisha nani mzuri jamani? Kwa nini Tony ampende yeye na sio mimi? Sasa kati najiuliza hivyo, Rita akaniambia, wewe mbona kama unataka kuangusha uso kuliko ni unanitisha kipenzi changu? Kwa hema huko utokako au umepokea simu mbaya? Rita aliniuliza hivyo lakini nilikosa jibu. Mara simu yangu ikawa inaita. Rita akaniambia, dia, simu yako inaita. Hapo nilijua tu atakuwa ni Tony, maana mimi sinaga mtu anayewasiliana naye zaidi ya Tony. Nikasema iache tu. Hapo kwanza nilipanda kitandani. Rita akasema, we mbona unanitisha? Hai, ile begi la nani? Nikamwambia la kwangu. Hey, we Zuru, unajua haya mabegi ndo yapo katika fashion na ni magumu dia. Tena utasotea, wanauza sijui 25,000, sijui 30,000, mazuri we haya. Nikamwambia asante dia. Hapo nimelitua begi lenyewe chini kwanza. Muda wote namtizama Rita. Namkadilia nini ambacho yeye kanizidi mimi sina. Unajua ilifika stage nilimwonea wivu na nilikuwa natamani sasa mimi ndo niwe Rita. Niambiwe napendwa. Tony nini kilichomchanganya kwa Rita? Nilitamani ndo Rita, yani yeye ndo atumwe aje anibembeleze kwamba napendwa na Tony. Wewe unajua ile mpaka unajikuta unatamani kuwa mtu fulani. Mimi nilijikuta natamani niwe Rita. Afu yeye ndo awe mimi na mimi niwe yeye. Rita alikuwa yuko busy anashangaa ile begi. Akalifungua ndani akakuta pale prova zuri. Akasema, "Hey, we ile prova mbona pambe?" Mimi nikalitazama tu, sikuwa na raha nalo. Akatoa tena kigauni kizuri na kikoti kizuri cha jinsi. Akasema, "Hey, we umetoa wapi hivi vitu?" Nikamwambia sio vyangu. Hapo Rita akasogea akaninongoneza. Akasema najua ni Tony huyu. Moyo wangu hapo ukafanya pa. Rita akaendelea kuniambia, mimi nilikwambia huyu kaka anakupenda sana. Hawezi kufanya hivi vitu kwa mtu ambaye hampendi. Sasa akupe zawadi hizi tena za gharama. Ana maslahi gani na wewe? Rita wakati anazidi kuniambia hayo, mimi nilikuwa nazidi kuumia. Maana kama maslahi na mimi Tony anayo, si ndo anataka mimi nimuunganishe na Rita? Nikasema Rita, hakuna kitu kama kile. Yaani hamna kitu kama hiko bwana. Yule ana maslahi yake na mimi na ana mtu wake anayempenda. Rita akasema, hey, we. Yeye ndo kakwambia au wewe unahisi hivyo?
Yaani mshepu wa uzuri huo mtoto wa kihaya wewe. Unafikiri haoni? Kauli ya Rita kunisifia hivi nilisikuipenda. Wakati ndo anayependwa na Tony, alafu ananisema mimi hivyo au ananisimanga, ananitupia jiwe gizani. Nikasema Rita, bana hebu nenda chumbani kwako, nataka kulala mimi nimechoka. Rita unajua alinitazama kisha akasema, "Haya usiku mwema shoga yangu, nakuona kama uko sawa." Nikamwambia okay, poa na wewe pia. Nilijifunika shuka gubi gubi mpaka usoni. Rita akaondoka. Kitendo cha kuondoka nikashika simu nikaanza kuangalia. Nikakuta hapo ile message za Tony, nikafungua nisome. Tony aliandika, basi usisahau basi kumchunguza huyo rafiki yako ujue kama ana mtu wake nisije kuchoreka bure. Yaani leo nimekuambia najisikia nafuu sana, bora hata ulikuwa rafiki yangu aisee. Message ya Tony nimeisoma. Message nyingine pale kwa ameandika, best vipi mbona unijibu? Vipi umemwona Rita anaendeleaje? Nyie, mimi nilikereka na hizi message kwanza nikazima mpaka simu, nikawa na galagala tu kitandani. Mapenzi yanauma, mapenzi yalinitesa. Hey. Kwa mara nyingine tena mapenzi yananitesa hivi, mimi nateseka na mapenzi. Nilipata usingizi kwa tabu sana. Kaja kuamka asubuhi nikiwa nimejiwenga mno. Nilijiandaa pale mapema nikawahi kutoka hata kabla Rita hajanipitia. Nikiwa naelekea zangu darasani nimefika kwenye kibaraza kinachotumiwa na sisi wanafunzi pamoja na watumishi wa shule. Yes, nikakutana na Tony. Tony bwana yuko katika track zake anafanya mazoezi. Moyo wangu kwanza uliniuma mno. Mkaka huyu hata nguo za mazoezi zinampendeza jamani. Nilimtamani. Unajua kuna wakaka wana damu ya nguo eh? Ukitaka kuamini hilo, nenda kwenye Instagram pale kwenye page ya Rackson Luga. Angalia zile picha anazozipiga zile mabwana harusi. Jamani kuna watu wana damu ya nguo. Basi huyu Tony jamani alikuwa na damu ya nguo. Yaani nguo yote anayovaa inampendeza. Sasa yeye Tony sijui hakuniona. Basi mimi nikajikunyata nikakaza mwendo nikajifanya kama vile sijamuona. Mara akaniita, besti. Wepi? Mimi nikaendelea tu na mwendo, sikutaka hata kuitikia. Aliniita, sikusimama wala, nikanyosha mpaka darasani, nikamkuta pale Frank. Frank ni kaka mmoja hivi tunasoma naye. Frank akaniambia, "Hey wewe vipi leo? Mbona umewahi sana? Uko peke yako? Rita yuko wapi?" Nilikereka. Unajua kuulizwa. Jamani. Kuulizwa hivyo nilikereka. Kwani kila mtu anamuulizia Rita? Mimi niko hapa, kwani hawanioni? Nikasema kwani umesikia mimi ndo pumzi yake yule? Bila yeye kwamba mimi nitakufa. He? Frank akasema, "He. Mmeshagombana nyie madem bwana." Nikamwambia wala hata sijagombana naye. Nimekujibu wewe tu kwa sababu hata hujanisalimia, tujasalimia, kazi kumuulizia mrembo Rita, mrembo Rita. Naona nakuvuruga akili eh? Nani anivuruge, Rita au? Nikamwambia bwana niache bwana wewe. Ha. Yaani mimi niache kuvurugwa na litoto lizuri kama wewe? Nivurugu na Rita lile. Kina nini kile mimi mpaka ninivuruge? Hapo Frank aliposema hivyo eti kauli yake ilinifurahisha jamani. Kweli nyi uchawi sio kupata. Ui. Hapo nikajua wivu ni uchawi yake ya Mungu. Yaani rafiki yangu kipenzi kupondwa. Yaani kukandiwa, mimi ndo nikawa nimefurahia. Nikasema wewe Frank, Rita mzuri kuliko mimi. Na nikasema hayo maneno. Hivyo unaweza kumfananisha Rita na wewe? Hivyo umejiona wewe? Eh? Hebu jitake razi wewe. Kila msela anakutaka wewe. Ila tu ndo tunaogopa mademu wakali kama wewe mnaliwaga na mabosi. Mimi hapo kusema kweli nikacheka sana. Kiukweli Frank alivyokuwa ananisifia alinirejesha, yani akanirejesha katika mood nzuri. Hadi Rita alivyokuja nikawa hata simuwazi. Ila nikawa niko kawaida tu. Tulisoma pale vipindi tukarudi bwenini, mimi simu sikuwasha sababu sikutaka kabisa kuongea na Tony. Hivyo usiku kama kawaida nikaenda zangu prepo, nilijisomea mpaka saa 4 nikiwa niko na Rita sasa. Sasa wakati tunarudi bwenini niliitwa na mlinzi, maana tulimkuta karibu na duka la shule. Mimi sikujua ananitia nini, ila nikasogea. Nilisogea na Rita. Mlinzi akasema unaitwa na madamu wako Irene. Amesema ukitoka prepo nikupeleke. Mimi nilishtuka, huyo madamu unajua ni madamu mnoko mno. Sasa aniite mimi usiku huu kunani? Nikasema naomba niende na rafiki yangu Rita. Mlinzi akasema hapana, wewe nenda bwenini. Huyo madamu alikuwa anaishi Kota. Rita akaniambia basi utanikuta, nikamwambia okay sawa. Kwa nilitoka pale na mlinzi, lakini nilishangaa tunapitiliza kwa madam. Nikamwambia mlinzi kwani tunaenda wapi? Mlinzi akasema kwani shida yako nini? Tushafika.
Niliogopa. Unajua alinipeleka kwenye miti miti hivi tukasimama hapo. Akasema tushafika. Ulikuwa na wasiwasi wa nini? Mimi nikamtizama mlinzi, sasa kwenye mti hapa tunafanya nini? Mlinzi akanisogelea akasema sikia, usiogope, nimekuleta huku kwa sababu nataka niku. Sasa kabla hajamaliza, mara tulimulikwa pale na mtochi wa mkali wa usoni, tukamulikwa pale. Mimi mpaka nikashtuka. Jamani, kukutwa na mlinzi porini, nitaambia nini watu mimi? Unajua kwanza nilitetemeka. Mara nikasikia umetisha babu. Ilikuwa ni sauti ya Tony. Kwanza nilishusha pumzi kwanza. Japo sikuelewa imekuwaje kuwaje wala yeye katufikiriaje. Babu akasema, umenitisha bosi ulivyomulika nikajua labda mkuu wa shule. Tony akasema ni mimi bwana. Yule babu akasema nilikuwa namueleza huyu binti ya kwamba nimemleta huku ili nimkutanishe na wewe maana alikuwa anaogopa sana. Tony akasema haina shida babu, yuko mikono salama. Sasa wewe niangalizie usalama, mimi nitakupigia. Mlinzi akasema sawa bosi. Mimi hapo bado nilikuwa sijaelewa huyu Tony alikuwa anataka nini kutoka kwangu. Unajua mpaka nikamwambia, una shida gani mpaka unitishe kiasi hiki usiku huu? Hapo Tony hakusema kitu. Alinishika mkono tukaambaamba kwenye miti mpaka kwake. Alikuwa anaishi kwenye kota ya mwisho kabisa, mbali kidogo na shule, na iko peke yake hiyo kota. Muda huo taa zote zilikuwa zimezimwa, hivyo alikuwa anamulika na ule mtochi tu. Mimi nikasema kwa nini unanipeleka huko lakini? Akaniambia nyamaza, unataka watu wakusikie? Utafukuzwa shule, shauri yako. Wewe piga tu mikelele. Na ukiangalia ni kweli. Kwa hiyo mimi hapo ilibidi nitulie mpaka tukaingia kwake ndani. Akafunga pale mlango na funguo na kisha akawasha taa. Ndani kwake kusema ule kweli kulikuwa kamili kabisa. Yaani ndani kwake kulikuwa kamili kabisa, yaani mtu anaweza akaishi. Maana sofa na vikorokoro vya maana ndani vilikuwa vipo. Akasema karibu ukae. Nikasema sikai, nataka kurudi bwenini. Kwa nini? Nini kimetokea kati yetu? Mbona umebadilika ghafla sana best? Unanichunia, simu umenizimia, shida nini? Nikamwambia sina shida na mtu, ila tu niko busy tu kujisomea. Tony unajua kanitazama hapo, niko wima, sijakaa. Akasema sikujua kama mimi ni sababu ya wewe kutokusoma hadi umezima simu. Da, hiyo ni hatua kubwa sana best yangu. Nikamwambia kujibu, naomba niende. Okay, sawa, unaenda sasa. Nilitaka kukuuliza vipi kuhusu nilichokwambia. Umekifanyia kazi? Rita anasemaje kuhusu mimi? Je, hana mtu? Nyie, mimi kwanza kusikia hivyo nilikereka mno. Ina maana kwamba kanitorosha shule kuja kuniuliza ujinga wake huo mshenzi huyo. Hivi ananichukuliaje huyu? Nikamwambia tu nisikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kiposta wala mimi sio kijumbe. Tafadhali sana, nimekuja hapa kusoma na sio kuwadia tu watu. Na pia sitaki urafiki na wewe tena kuanzia leo. Na kama unamtaka huyo Rita, nenda kamwambia mwenyewe, mimi sitaki na unikome. Kwani wewe domo zege huwezi kutongoza au? Hebu nifungulie mimi niondoke. Hapo nilikasirika vibaya mno. Nikamwambia mtu unaniona niko naongea na wewe, unaanza kunitumatuma ujinga. Hivyo unaona nionaje mimi? Hebu nifungulie bwana. Hapo Tony muda wote alikuwa yuko kimya tu. Mimi nikaanza kuvuta ule mlango, Tony akasogea akasema, una uhakika na unakizungumza? Hutaki urafiki na mimi Paris? Nikamwambia sitaki ndio. He, kweli lazima? Okay, sawa, nakubali, lakini naomba uniambie basi nimekukosea nini hadi unipe hiyo adhabu. Hapo jamani nilikosa jibu. Tony akaendelea kunikomalia, naomba uniambie basi. Nikamwambia kwani hujui? Wewe unaona kabisa Rita ni rafiki yangu. Unanitumaje mimi kwake? Kwa nini unitume mimi kwa wanawake zako? Unafikiri kwamba mimi wewe unahisi mimi najisikiaje? Hapo Tony alinisogelea zaidi akasema sijui unavyojisikia kusema kweli. Naomba tu niambie unajisikiaje nikikutuma kwa wanawake wengine. Nikamwambia najisikia vibaya sana, naumia sana, sipendi. Kwa nini unaumia? Hapo hata mwenyewe nilikosa jibu. Tony akanikumbatia, mimi nikatulia tuli, akasema sikiliza pia. Nakupenda sana kuliko watu wanavyofikiria.
Wewe ndio mwanamke pekee ninayekupenda. Niliamua kukuambia mambo ya Rita ili nikupime tu nijue ni kiasi gani unanipenda au ni kiasi gani unaniona mimi ni rafiki, lakini matendo yako yamenipa picha nzuri sana ya kuishi nayo. Mimi sina hisia na Rita hata kidogo. Nina hisia na wewe. Najua uliumizwa kabla, najua una mtoto, lakini naomba na mimi nafasi ya kuwa na wewe. Naomba nafasi ya kuponya majeraha yako. Naomba nafasi niwe baba wa mwanao. Nakupenda sana mimi mwenzako. Hey, toba. Jamani, sikuamini haya niliokuwa nasikia. Nikamwambia unanichora eh? Tena unanifanyia mchezo eh? Hapana. Huu sio mchezo, bali ni uhalisia. Nakupenda sana sana sana. Nakupenda mimi sana mpenzi. Kiukweli Tony mimi nilishampenda, lakini nikikumbuka wanaume uongo wao, nikajikuta nasema tu Tony, mimi sina imani na nyie wanaume. Siwezi kukuamini hata. Nafahamu uliumizwa, lakini sio wote waongo. Mimi niambie chochote nitafanya. Jamani, nilimtizama, alikuwa na sura ya upole mno. Unajua mpaka nilikosa jibu. Na sio kwamba sikuwa na jibu, hapana, nilikuwa nalo, ila tu nilikuwa naogopa kusema ukweli. Tony alinikumbatia vyema na kisha akaanza kunipa pale mabusu moto moto. Mimi nilijifanya kukataa, lakini sikuchukua raundi. Nilijikuta tu nipo kwenye kochi nataka kutolewa nguo. Akili hapo ndio ikanijia, jamani, mbona mimi mrahisi hivyo? Mbona maharage ya Mbeya? Nikamzuia. Nikasema Tony, no no no. Mimi naomba kama kweli unanipenda usinifanye kitu, naomba tu yani mimi sipo tayari kufanya kwa sasa. Na okay, sawa baby, kwa sababu nakupenda nitajikaza. Kwa ile alitoka juu yangu na kisha kakaa kwenye sofa. Tony alianzisha story, tukaongea na kisha akanipa pale juice na vipande vya keki. Nikala usiku mwingi, alimpigia babu akaja pale kunifuata huku akisema kwamba huko shwari hakuna shida. Kwa mimi nikarudi bwenini nikiwa na furaha sana. Kumbe ananipenda mie na sio Rita eh? Ah, hapo mbona nilifurahi. Niliwasha na simu nikamjuza kama nimefika. Akasema sawa baby. Basi mahusiano yangu mimi na Tony yalianza kwa staili hiyo. Tukawa tunaitana wapenzi huku mimi nikiwa sitaki kumpa utamu wangu. Na nilimsisitiza asubiri kwanza nimalize shule, na akanijibu sawa. Tulikuwa tunajibaiba kwenye vigaza, kukumbatiana na kupeana mabusu. Hivyo, lakini sio kufanya mambo ya mapenzi, hapana. Miezi iliisha, mimi na Tony tunazungumzia maisha sasa. Na alikuwa ananishirikisha mipango yake yote kimaisha, huku akiniita mimi mkewe. Lakini hapo kumbuka hakuwahi kunilala. Kwa nilifurahia mahusiano na Tony na nilizidi kumpenda. Siku zilienda, hatimaye tukafunga pale sasa likizo ndefu, ambapo tukirudi sasa tunakuwa tupo kidato cha 6, sio kidato cha 5 tena. Mimi na Tony bado tulikuwa tunawasiliana. Hadi likizo inaisha tunawasiliana tu. Kwa nilirudi shule nikiwa nimemisi sana bebe wangu. Kama kawaida tulikutana gizani, tunapeana mabusu, makumbato mengi hivyo tunachezeana, lakini hatutiani. Akaniambia bebe, mimi nina hamu sana ya kufanya mapenzi. Siku hizi sijui unanisaidiaje. Maana nashindwa kujikaza. Nikamwambia bebe, vumilia bado kidogo tu. Akasema da, haya bana. Kwa tuliagana pale akaondoka, mimi nikarudi bwenini. Shule iliendelea. Siku moja kulikuwa kuna mpira shuleni, hivyo sisi tulienda na Rita kwa ajili ya kushangilia. Tukiwa uwanjani nilimwona Tony na walimu ambao ni wakaka wawili hivi. Nilimtazama. Mara nikaona yule mdada mkuu yule Ray kamfuata pale, kamfuata Tony, wakasogea pembeni. Wakaongea. Ray anajichekesha tu. Jamani, mimi kile kitendo kilikuwa kinaniuma kusema ule kweli. Nikaona cha kufia nini mie? Nikachukua simu nikaanza kuandika message. Nikaandika, Tony, hiko unachonionyesha hapa, unajua kinaniumiza kiasi gani? Kuna nini kati yako wewe na huyo mdada? Nilituma ujumbe na baada ya muda Tony akajibu, hakuna shida bebe. Huyu anachukuliwa na mshikaji wangu. Sasa wamekosana ndo anaomba niwaunganishe. Hakuna cha ziada. Nilipoona ujumbe nikafurahi, nikamjibu sijapenda na sitokaa nipende. Okay, poa, umesomeka mke wangu. Basi mimi akiniita mke wangu bichwa hilo. Nikaendelea pale kuangalia mpira mpaka wakaisha. Nikarudi bwenini na Rita. Lakini nilipofika bwenini nikaangalia simu nikakuta pale message kutoka kwa Tony, kaandika, baby, leo nina hamu sana, sijui hata kama nitalala leo. Tafadhali naomba uje hata unishike tu nikojoe. Sitakufanya kitu, wewe ndo mpenzi wangu, unataka nimwambie nani? Nikamwambia jikaze tu baby, bado muda kidogo tu. Tony akajibu kinyonge akasema asante sana. Basi siku hiyo hapakuwa na kwenda kujisomea, ila kulikuwa tu kuna kuangalia TV hiyo siku. Kwa tulijiandaa pale, baada ya kula tukaenda ukumbi wa shule kwa ajili ya kuangalia TV.
Tukiwa pale stories zilianza, mara kaingia dada mmoja hivi ni rafiki sana wa Ray, yule kiongozi yule, Ray kiongozi yule. Yule dada akatizama pa kukaa. Kulikuwa kumejaa kasoro kwangu tu, kulikuwa kuna seti moja iko wazi. Hivyo akaja pale akakaa. Alikuwa anaitwa Sia. Huyo rafiki yake na Ray. Alikuwa yuko busy sana na simu. Ray akauliza, Ray yuko wapi? Sia akasema yuko bwenini, hajisikii poa. Okay. Kwa hiyo tukaendelea pale kuangalia TV, lakini macho hayana panzia. Nilijikuta natupia macho simu ya Sia. Nikaona pale kaandika ushaenda. Kama hakujakaa sawa rudi, utakamatwa. Mara message ikaingia. Mimi nikatupa macho tena kwenye simu ya Sia. Hiyo message iliandikwa, ana hamu sana, hawezi kulala sasa. Kwa nini mtese au unataka aende kwa mwingine? Maana wanaume wakizidiwa hutafuta mtu. Mimi nikasoma ile message, nikamkumbuka bibi wangu. Alisema ana hamu sana kusema ukweli. Sasa kinisaliti je? Nikawaza nikaona okay, acha nizuge na mimi nitaenda. Basi tukaangalia pale TV, kisha movie ikaisha, tukaenda kuitwa majina pale bwenini na matron, kisha matron akaondoka. Mimi nikazugazuga nikaenda kuoga, nikavaa pale chupi safi, nikampigia baby simu lakini hakupokea. Hivyo nikatoka huyo mpaka kwa baby. Nilifungua pale mlango, mlango ulikuwa umefungwa. Nikagonga kwa muda bila hata ya kutoa sauti, mpaka nikaanza kuhisi mtu labda anakuja. Basi nikawa natetemeka vibaya mno. Hapo nilikuwa nagonga mlango kimya kimya. Baby akaja akafungua akiwa anavuja jasho vibaya mno. Unajua mpaka nilishangaa. Na kilichonishtua zaidi aliponiona Tony, unajua alishtuka. Mimi nikampush nikaingia ndani. Nikamwambia funga mlango, kuna mtu anakuja. Tony alizubaa tu kama vile kaona mzimu. Mimi nikamuuliza, wewe mbona umeloa jasho hivyo, uko hivyo kwema? Kabla hajanijibu nikasikia kitu kinaanguka chumbani kwake. Nilimtizama. Tony akawa anatetemeka. Hapo nikahisi kuna kitu humo ndani. Nilianza kutembea kufuata korido. Tony akawa ananifuata nyuma nyuma. Akawa anasema subiri basi nikwambie. Pia hebu subiri basi. Mimi hata sikumsikiliza. Nikanyosha mpaka chumba cha mwisho. Maana ndo najua ndo chumba chake. Nikafungua mlango. Nikakutana uso kwa uso na Ray. Tena yuko utupu kitandani mwa Tony. Tena naye kijasho kimemtoka, si mchezo. Bwana, nikukumbushe tu kwamba Lisa Mwara ndiye ambaye ameiandika simulizi hii. Ninayekusimulia naitwa Ankojay. Na hii simulizi utaipata yote kwenye YouTube channel yangu ya Ankojay Simulizi. Kusema ule kweli, sikuamini. Huyu ndo alisema kwamba Ray ni shemeji yake, yani ni mpenzi nyinyi. Kwa Tony ndo alisema mimi ananipenda kweli. Unajua nilimtazama wakati huo yeye pia alikuwa ananitazama. Nikasema hivi, unajua wewe ni malaya Tony. Malaya sana, wewe ni mwongo sana, wewe ni mbwa. Baki na maisha yako. Ray alinitazama akacheka. Alafu akasema kwani wewe una shida gani jamani? Mbona unaingia watu kama vile chooni? I say, nilimkata jicho. Nilitaka kumjibu lakini Tony akasema Ray, naomba vaa nguo zako ondoka. Ray akasema he, jamani sasa kwa nini baby? Tony akamwambia Ray, mimi nilikwambia nina mtu. Na nilikuweka wazi mtu wangu ni huyu Paris. Na kushangaa unavyojifanya kama hujui, una act kabisa. Kwa naomba utoke uniache niongee na mpenzi wangu. Oh Tony, yani unanichekesha ujue. Hivi Tony akamwambia Ray ondoka bana. Usitaki nifanye kitu cha ajabu hapa. Wewe usichokijua ni nini? Wewe si umejileta na kunishawishi hapa. Kwani mimi nilikuita au mimi nilikufuata? Umejifanya umekuja kwa mshikaji wako, kumbe umekuja kuniletea ushezi, unanilazimisha tufanye, nimekukataa tangia umefika. Umenifanya nisweti kwa ajili ya kukuzuia. Nashukuru mke wangu amefika na kaniokoa, maana wewe mwanamke si mtu, bali wewe ni pepo. Sikupendi bwana Ray. Hunivutii na sijawahi kukupenda, na ndio maana siwezi kulala na wewe hata iwaje. Mimi nilishangaa, unajua maneno Tony alikuwa anazungumza. Sikuelewa kabisa nini kinaendelea. Ina maana kwamba hawa hawajafanya. Ray muda huo alikuwa anacheka tu, hasemi kitu. Tony akasema, naomba vaa alafu toka. Okay, poa basi mjanja wewe Tony. Na nikitoka hapa jua kabisa kila mtu atajua uko na huyu mtu. Tony akasema thubutu, fungua bakuli lako, nina video yako. Ukiwa hivyo hivyo mtupu, kuna kamera humu niliweka ili uwe ushahidi. Hivyo ukithubutu kufungua hilo domo lako, utajikuta mitandaoni malaya mkubwa wewe. Oh, unanitisha. Najua hujafanya hivyo. Tony akasema nakutisha mimi? Haya, nenda basi kamwambie mtu mmoja alafu nisikie uone.
Ray pale alivaa nguo zake na kisha kanitazama akatoka zake. Mimi bado sikuwa na cha kuongea hata kidogo. Sikuelewa kabisa kwa hiki nilichokuwa nimekiona. Ray alivyotoka, Tony akasema, baby, naomba sana unisamehe. Baby pia nashukuru umeweza kuniokoa kwenye hili. Nikamwambia, unajua mwanaume umejifanya mjanja sana. Unawezaje kuwa mkavu hivyo? Unafikiri sijui kilichotokea mimi? Najua unahisi unajua kilichotokea, lakini sio hicho baby. Angalia chumba hiki, kagua vile uwezavyo, hata kitanda kikitazame, kwani kimelaliwa kwa vurugu iko. Baby, huyu dem kaja akajifanya anamtafuta mshikaji wake, na nilipomwambia hayupo ndo akaanza vituko vyake. Sasa nimegombana naye sasa baby, kumuonesha kwamba sitaki baby. Na hakuwa chumbani, tulikuwa hapa sebuleni, na alivyosikia hodi ndo akaenda chumbani sasa. Kiukweli mimi niliona hii ni ngumu kuamini kwamba zile jasho za purukushani kweli. Aisee, sikuamini. Tony alijaribu kuweza kuniaminisha huku akawa anasema, si unaona? Nimeongea mbele yake na nimekuchagua wewe uwe wangu kwa sababu nakupenda sana. Nikagua hata mashine yangu, mimi sijamgusa yule. Sijamgusa kabisa. Tony alitoa mashine yake huku akitaka nikague. Nilishika kweli nikaigusa, ilikuwa iko safi tu. Nikasema mimi sijapenda. Sijapenda hiki nilichokutana nacho kabisa. Nisamehe, sikujua. Sikujua kama atakuja. Ninayekupenda ni wewe. Na anajua. Na hata kwetu analijua hilo. Baby, nisamehe kwa hiki ulichokikuta. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe sana. Hapo alikuwa anaongea huku anatokwa na machozi na kisha alipiga magoti. Jamani, uweze amini nilijikuta namuonea huruma, na vile Lei alikuwa amechambwa na kufukuzwa, basi nikaamini. Nikamwambia ameisha, ila usio unakaribisha ndani wanawake au wanafunzi. Haitokuja kujitokeza baby. Ujue nilijua kweli kamfuata mshikaji, ndio maana ikawa hivyo. Kama okay sawa. Nilimnyanyua pale maana bado alikuwa amepiga magoti na kisha nikambusu. Alinikumbatia vizuri na kisha akaniambia nakupenda sana. Kwa hiyo tulishikana shikana kisha tukaenda kitandani. Kikweli nilijikuta nikasahau wosia wote nilioambiwa na mamangu. Mimba ya utoto na nina mtoto, vyote nilijisahau. Nilijikuta nijiachia na Tony tena sana tu. Usiku mwingi ndo nikarudi bwenini. Kusema ule kweli nilienjoy sana. Na siku iliyofuata nilikutana pale na Ray. Nikawa naenda darasani. Ray alinitazama tu na kisha kabinua midomo yake. Mimi hata sikujali maana baby niko naye, natamba naye, utaniambia nini? Mahusiano na mimi na Tony yalinoga zaidi asikwambie mtu. Tulikuwa tunaibiana vizuri mno. Mara kwake au najifanya naumwa hoi bin taban, wakinipa ruhusa basi mimi ndo naenda kumalizana na baby. Penzi tamtam, hatari asikwambie mtu. Nilimaliza temu ya pili ya kidato cha sita. Ikiwa bado miezi miwili tu nimalize shule, nilianza kuumwa umwa, homa za hapa na pale, na kiukweli nilipoenda hospitali na matron wakasema kwamba mimi sina ugonjwa, lakini mimi nilikuwa naumwa tu tena sana. Tulifunga likizo ya wiki tu nikaenda nyumbani huku nikiwa na mahusiano na Tony hapo. Nilifika home, mama alikuwa yuko safari kikazi, hivyo nikawa niko na dada wa kazi pamoja na mwanangu tu. Lakini hali ya homa haikuisha, homa ilinizidi. Nikaona okay, acha nikapime tena. Nilienda hospitali binafsi nikajieleza pale kwa dokta. Dokta akaniandikia vipimo, nikaenda kupima damu pamoja na mkojo. Na baada ya muda majibu yalitoka. Niliingia kwa dokta ndipo nikakutana na habari ya kusikitisha iliyonifanya mpaka nitake kufa. Niliambiwa kwamba mimi ni mjamzito. Jamani, mbona mimi nilikuwa nafuata kalenda? Ui, sasa nifanye nini mimi? Nimwambie baby? Hapana. Asije kukataa. Si yuko mbali. Nitajikaza nikamwambie. Nilijisemesha hivyo huku nikiwa sielewi, yani kusema ule kweli. Nirudi nyumbani nikiwa mwingi wa mawazo. Na bahati nzuri mama hakuwepo kabisa, hivyo nilikaa kama siku tatu. Nilipoona mama anataka kurudi, mimi nikaondoka nikarudi shule, huku nikisema tumeambiwa tuwai sisi kidato cha mwisho. Mama hakuwa na pingamizi katika swala la shule, hakuwa na pingamizi kabisa, hivyo nikarudi. Nilipofika break ya kwanza nilimfuata babu yule mlinzi. Sikutaka kumwambia kwamba baby inakuja, nilitaka tu kumshtukiza, hivyo hata simu sikumpigia. Nikamwambia mlinzi, bwana mimi nina zawadi yake. Hivyo usiku akanipeleka kwa baby ambaye ni Tony. Babu akasema, mjukuu, kwani hujui kuwa Tony ameondoka? Hapo ndo nilishtuka, nikamwambia kaondoka kaenda wapi, kasafiri au? Akasema no, alibeba kile kilicho chake juzi hivi. Na ninapokuambia nyumba yake ipo tupo. Sikuamini. Nilichukua simu nikampigia, lakini simu ilikuwa inaniambia iko busy, yani alikuwa ameniblock kabisa. Unajua nilidata.
Sasa itakuwaje na hii mimba? Kwa kweli nilichanganyikiwa, nikasema ee Mungu, hiki ni nini, mbona kinajirudia kwenye maisha yangu? Nitaenda wapi sasa mimi? Nitakuwa mgeni wa nani? Nitafanya nini sasa mimi? Kiukweli nilihisi kizunguzungu. Nilitaka mpaka kuanguka wakati nilikuwa nimesimama tu. Nilijisogeza ukutani nikajishikilia. Nilitilia huruma. Nilijihurumia mimi. Nilijiona mimi ni mjinga sana. Unajua nilitafakari nikajikaza, nikaenda bwenini sasa. Lakini nilikuwa na mawazo mno, sikuweza hata kumwambia rafiki yangu Rita. Niliendelea kumtafuta Tony lakini hakuwahi kupatikana kwenye simu. Niliwaza nini nifanye na hii mimba mimi? Yaani niende tena na mimba nyumbani kwa mama? Mimba isiyokuwa na baba. Sikuwa napajua kwa kina Tony kusema ule kweli. Sikuwa najua ndugu yake, hata namba tu ya simu sikuwa najua. Zaidi tu nilikuwa najua kwamba anaishi Dar es Salaam. Bas. Nikakumbuka alisema shule ni ya ndugu yake. Hivyo niulize namba ya mwenye shule nini? Sasa nitasema nini? Unajua niliwaza sana, yaani nilikuwa nimepigwa na kitu kizito kusema ukweli kichwani mwangu. Rita alikuja pale akakuta mimi niko kama sipo vile. Akasema, "Dia vipi? Za likizo?" Nikamwambia poa kabisa dia, sijui wewe. Ah, mimi safi kabisa, nimekuja na nguvu mpya kumaliza shule dia. Yaani nina hamu ya kwenda chuo mia hatari. Unajua nilivyosikia hivyo nilijionea kwanza huruma na nilijuta. Nilijiona mimi sijui nina mkosi wa aina gani. Hii shule hivi kweli hata nitamaliza mie? Wakitupima je? Niliwaza sana, sikupata jibu. Rita aliendelea pale kunipa mipango yake ya chuo huku akisema kwamba lazima akasome da. Mimi nikasema sawa, ni vema kabisa. Akasema, wewe una nini? Mbona uko hivyo? Yaani umekuwa kimya mpaka naogopa, uko sawa wewe? Mimi hapo machozi yalianza kunitoka. Rita akasema, kuna nini dia? Hebu niambie Mai, ujue vichwa viwili ni tofauti na kichwa kimoja wewe. Na kuona kabisa una kitu moyoni ila unajikaza nacho tu, usifanye hivyo bwana. Au niamini mimi rafiki yako. Niambie, naweza nikakusaidia hata kwa mawazo mpenzi, tumetoka mbali mimi na wewe. Hapo nilimtazama Rita. Kwa hili nilihitaji mtu. Na Rita hakuwahi hata siku moja kunisema vibaya kwa watu. Nikasema naomba tuende uwanjani. Akasema okay poa. Kwa hiyo tulitoka pale mpaka uwanja wa mpira wa miguu na hakukuwa na mtu zaidi tu wanaofanya mazoezi wako mbali hapo kusema ule kweli. Nilikaa chini nikaanza kulia kwa nguvu sasa. Rita alinibembeleza huku akawa anatizama huku na huku. Akasema, "Dia, nini shida? Mbona unanitisha wewe? Hebu niambie nini shida dia?" Nikasema, "Dia, mimi nimeyavurunda sana maisha yangu. Mpaka hapa sijui hatima yangu. Yaani sielewi kabisa." Rita akaniambia, "Pole dia. Haya niambie ikoje, nikusaidie my love. Hata kwa ushauri tu. Usilie hivyo bwana jamani." Nikasema, "Rita, mimi ni yatima." "Dia, kwani mama alifariki? Si ulisema uko na mama?" Hapo nikamtazama Rita nikamwambia, sio mamangu mzazi yule. Yule ni mamangu mkubwa. Hapo nilianza kumsimulia kila kitu Rita. Sikuacha kitu hata kuhusu kuzaa, yani kila kitu nilimsimulia. Rita kwanza alinipa pole sana. Akaniambia, "Dia, makosa tumeumbiwa sisi binadamu. Na hakuna aliye mkamilifu. Kulia sana wala hata haisaidii. Cha msingi tuwaze nini tufanye sasa hivi na hiyo mimba ulionayo. Ila huyo Tony kumbe ni mshenzi hivyo jamani. Sasa kwa nini kaondoka hata kukuaga?" Nikasema hata sijui. Sijui kwa nini kaondoka. Na nilikuwa sijamwambia kuhusu hii mimba. Na ndo nilikuwa nataka nikifika hapa nimwambie. Labda alipatwa na kitu cha ghafla labda huko kwao. Lakini alitakiwa kuambie. Nikasema kwa kweli hata sijui. Sasa tutafanyaje kuhusu hiyo mimba dia? Utazaa kweli wewe? Nikasema sijui hata nifanye nini. Itoe hiyo mimba shoga yangu. Wala hata isikukaraishe. Hapo nilikumbuka nilichotaka kukifanya. Nikasema Rita, naogopa. Mimba ya kwanza ilitaka kunitoa roho. Naogopa. Ulitumia njia gani? Rita aliponiuliza hivyo nikamwambia. Rita akaniambia, "He, sasa hivi tunaenda kwa dokta, wala hata usijali, unasikia?" Nikasema sawa dia wangu. Hebu ngoja, kuna kitu mimi nitaongea naye, sawa? Nikasema sawa.
Usiwaze, hiyo tuna flash tu chap tu, wala hata usiwe na wasiwasi. Nikasema sawa dia. Basi tuliongea pale mengi na mipango mingi na kisha tukarudi zetu bwenini. Rita alianza mawasiliano na mtu wa kutusaidia. Akaambiwa dokta kaenda safari ya miezi 3. Huyo ambaye hizo ndio mishe zake. Jamani nilichoka. Lakini hakukata tamaa Rita. Siku zilikuwa zinaenda lakini madokta nao wakawa hawapatikani. Wengi walikuwa wanaogopa kutoa watu mimba na wengine wanasema bei kweli kweli yani. Mwezi ukapita, mimi nikawa najikaza huku bado tukitafuta dokta. Mara muda ulizidi kwenda, mitihani ikawadia, nikafanya ile mitihani ya kumaliza kabisa shule. Rita naye alikuwa anaishi Iringa japo sio karibu na kwetu, hivyo tukarudi wote nyumbani. Kwao nikaenda kwao kabisa nikakaa kama siku 2 huku tukifanya mpango kutoa hii mimba. Tukampata dokta mmoja hivi, yeye anatoa kwa shilingi 100,000. Sasa shida hiyo 100,000 hatuna. Ikabidi sasa ni mimi nimwage Rita niende nyumbani nikazuge kwa mama mkubwa niombe hiyo pesa. Rita akasema sawa. Kwa hiyo nilienda kwa mama. Mama alifurahi sana kuniona na kisha akanipongeza kwa kumaliza shule. Nilimshukuru sana naye kwa kunisomesha, angalau nimemaliza na mimi kidato cha 6. Mama akaniambia usijali, wewe ni mwanangu. Kipindi hicho sasa mwanangu yule alikuwa amekua kuwa. Mama akampeleka chekechea anasoma soma eti Kiingereza. Nilikaa kama siku 3 nikiwa najikaza nafanya kazi za nyumbani kama vile sina akili nzuri. Hapo navutia tu kasi kuomba pesa. Siku moja jioni mama alikuwa amekaa zake sebleni na mimi ndo nilikuwa nimepanga sasa kumuomba pesa. Mara akaniita, nikaenda akaomba chai, mimi nikampelekea. Mama akanitazama akasema, wepi, mbona uso wako unatoa ukoko na hayo maziwa yako yamekuwa makubwa sana hapo kifuani, uko salama kweli wewe? Mimi hapo ndo nilishtuka, lakini nilizuga nikasema ndio mama, niko salama. Kwa nini unauliza hivyo? Akasema sielewi elewi jinsi ulivyo, na wewe ni mwanangu, lazima niulize. Nikasema niko sawa mama. Haya, bora kama unajitambua, maana mimi siwezi lea tena wajukuu. Nataka uje uolewe uwe na kwako. Utulie naye huyu ulionaye huyu anatosha. Basi pia nikajichekesha nikasema kweli kabisa mama, na mimi siwezi hata kurudia makosa niliyoyafanya. Mama akasema haya vizuri. Niliogopa, unajua hata kuomba pesa. Nilienda chumbani nikamtumia Rita message. Rita akasema sasa utafanya nini sasa? Hapo sio pa kukaa tena dia, angalia namna ya kuweza kupata hiyo pesa basi dia. Nikasema sawa. Niliwaza sana, nikaona cha kufia nini sasa? Alafu nina simu hii, naenda kuuza hata 150,000. Niliona acha tu nitoke muda huu huu. Niende dukani kwa Mpemba, huwa anauza simu na kutengeneza pia na kununua pia simu. Nilitoka chumbani nikajifanya naenda jikoni. Huko huko nikatoka kama mwizi. Nilienda kwa Mpemba nikamuonesha simu na nilianza pale kwa 200,000. Mpemba kanishusha we, nikasema basi nipe hata 150,000 na simu kitochi tumalizane. Ila kama hutaki basi. Mpemba akasema poa. Kweli alinipa changu kisha kanipa pale na kitochi, nikaweka leni yangu huyo, nikarudi nyumbani. Nilipofika pale nikamkuta mama yuko jikoni. Alivyoniona akasema, we ulikuwa wapi? Nikamwambia nilienda dukani mara moja. Ah, sawa, nilitaka niwaambieni leo msitoke nje kuanzia muda huu, kwa sababu niliona nyoka mkubwa sana, hivyo hata kukojoa, hebu tafuteni makopo mapema mkojoe humo humo. Si mnajua choo cha ndani kimeziba? Nikasema ndio. Lakini nyoka gani tena, katokea wapi huyo nyoka sasa jamani? Unajua nilijiuliza, mbona mimi nimetoka huko nje na sijaona nyoka? Mama akasema nadhani mmenisikia. Nikasema yeye sawa. Na dada kazi pale akasema sawa. Nikasema mama, afu nimepigiwa simu na mwenzangu kaniambia kuna taarifa hazikukamilika shuleni, hivyo tunataka kuweza kurudi kesho mapema. Kakupigia simu kwenye simu gani? Nikasema mimi ndo nilimpigia, nilizima simu ya rafiki yangu. Nilimzima rafiki yangu Amina wa pale chini mchana. Haya, kwa hiyo utaenda hiyo kesho? Nikasema ndio mama. Na mimi hapa sina hata pesa, lakini nauli si 5,000 mpaka shule. Nikasema ndio. Mimi na 12,000 tu. Nikasema nitajitahidi kujibanabana mama, asante. Haya sawa. Kwa pale tulienda chakula cha usiku tukala na kisha tukaenda kulala. Nikiwa niko chumbani mama alikuja akanipa pale kopo. Akasema nikibanwa mkojo nisitoke nje, nikojoe tu humo humo, asubuhi nitamwaga. Nikasema sawa. Kwa nikalala zangu, lakini kama kawaida mkojo wa mimba, niliamka usiku nikakojoa. Nikakojoa kwenye kopo na kisha nikarudi kulala. Nililala fofofo, nikaja kushtuka naona mwanga kama wa taa hivi chumbani kwangu. Nikashtuka nikasema ni nani tena? Maana mimi huwa nazima taa usiku. Nikasikia ni mimi, usiogope. Nilisikia kitu nje, nikaja kuchungulia kupitia dirishani kwako hapo. Alikuwa ni mamangu. Hapo nikashusha pumzi, nikasema ah, sawa mama.
Haya lala, mimi natoka. Nikasema sawa. Kwa nikalala zangu na kisha kulipokucha nikajiandaa safari. Sijakumbuka hata kopo la mkojo. Mama akanipa nauli nikaenda kwa Rita. Naye alikuwa yuko tayari barabarani. Hivyo tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba fulani hivi. Mimi nikasema hapa tumekuja wapi sasa Rita? Akasema huyu dokta anafanyaga hapa mambo yake. So unaona huu ni msala huu. Nikasema ndio. Akaniambia usiogope, kashasaidia wengi. Nikasema sawa. Kwa tuligonga pale tukaambiwa tupiteni tu, tukafungua mlango na kisha tukaingia. Tukakutana na dokta, baba mtu mzima hivi na mtambi wake. Akatukaribisha kisha akasema nina ratiba ngumu kidogo leo, hivyo sina muda wa kupoteza. Nani kati yenu hapa ana shida? Nikasema ni mimi. Ah, okay basi wewe nenda duka la dawa pale, liko mtaa wa pili, kanunue vitu hivi kwenye hii list. Wewe sema tu kakutuma Dr. Richi. Alimpa pale Rita kile kikaratasi. Rita akasema sawa, haina shida. Dokta akasema mpe shilingi 20,000 huyu. Hapo aliniambia mimi nimpe shilingi 20,000 Rita. Basi na mimi nikatoa pale kati ya zile pesa nikampa Rita. Rita akatoka. Dokta akaniambia nifuate. Nilimfuata mpaka kwenye chumba fulani hivi, kulikuwa kuna kitanda cha kawaida tu futi 5 kwa 6 na godoro. Pembeni kulikuwa kuna kitanda kama cha hospitali kipo. Dokta akaniambia vua nguo. Sikuwa na namna, ilibidi nivue, nikabaki na chupi tu. Akasema vua zote. Nikatoa, akaniambia geuka. Nikageuka, akanitizama, akasema sasa hatua ya kwanza natakiwa nipanue njia kabla kukufanyia hili swala lenyewe. Nikamwambia okay sawa. Nilijibu lakini sikuelewa. Dokta akasema panda hapo kitandani. Alinionyesha kitanda hiki cha kawaida tu, mimi nikapanda. Nishangaa naye anatoa pale suruali. Nilishtuka, nikamwambia dokta, mbona unatoa nguo? Akasema sana panuaje njia bila hata kutoa nguo? Dudu natakiwa ingie kupanua njia. Nilishtuka, nikamwambia dokta, unataka kunifanya? Unajua kabla sijamaliza akasema ndio, nataka kukupanua njia ili iwe rahisi na kutia tu mzigo mmoja tu kisha na kutoa hiko kijusi chako haraka. Au unasemaje? Nikasema dokta, hapana, mimi siwezi. Ah, basi sawa, vaa nguo zako ondoka, usinipotezee muda mimi. Shida huna wewe. Naona wewe, hebu vaa bwana, toka zako. Jamani, amekuwa hayo. Dokta alinisisitiza, akaniambia vaa ondoka. Si unataka kuletea masharti mimi? Kwani kipi kigeni wewe? Wewe si umetiwa mimba tayari? Au wewe bikra? Si unataka kuitoa? Si ulifanya mapenzi? Sasa jambo gani hapa la ajabu ambalo unaliona? Unaniringia mimi, si ndio? Nenda zako bwana, usinicholeshe mimi hapa. Hapo nilimwaza mama nyumbani. Niliwaza nikifukuzwa itakuwaje? Na huyu mtoto hana baba. Maana hata baba yake alipo sipajui. Haya, naenda wapi? Kwani shingapi? Nilishai kubakwa na jitu ambalo hata silipendi. Sembuse hili. Nikasema okay, acha liwalo na liwe. Nikamwambia samahani dokta, sikuelewa vizuri, naomba basi unisamee, niko tayari kufanya lolote. Na hayo ndo mambo sasa. Kwa nini ibidi nijilaze kitandani nikiwa nasikia uchungu sana moyoni. Unajua wanaume sio watu jamani, wanaume sio binadamu kabisa. Hivi kwa nini mimi bado nadanganyika nao jamani? Unajua nilijiuliza huku nikiwa na chuki mno moyoni mwangu. Ile dokta likatoa pale kabisa suruali yake na mdudu wake ulikuwa umesimama kabisa, akatoa pale mafuta fulani hivi akanipaka. Mimi hapo nawaza ataenda kunifanya pekupeku hivi, kama ana magonjwa itakuwaje? Ui, niliwaza mno, lakini naye pia kama alijua, alichukua kinga kavaa, akanipandia akaanza kunifanya. Alikuwa na mdudu mkubwa mno, japo alikuwa na kitambi. Nilijikaza akafanya, japo mimi nilikuwa sijisikii raha, nililala tu kama gogo. Maana nilikuwa nakereka, natamani hata kucheua. Daktari alinifanya kwa muda mrefu kiasi kwamba mpaka nikachoka mno. Na kilichonishangaza, Rita naye alikuwa harudi. Mpaka nikajiuliza anajua kinachoendelea au ikoje hii? Mbona kama harudi? Si inabidi arudi jamani, aje aniokoe. Daktari aliendelea tu kunifanya na nigeuza huku na huko. Yaani mradi tu anifanye tu. Alivyoona hafiki akasema, sikia binti, mimi kama hunikatiki mauno siwezi kufika kabisa. Nitakutesa sana. Mauno tena? Sikutaka kabisa jamani. Lakini kwa nilivyochoka ilibidi nijikaze, nikamkatikia hayo mauno. Nilikata kweli kweli na lenyewe ndo likaanza pale kugunaguna mpaka likafika. Nilikuwa hoi msikilizaji. Likasema okay, safi sana, mtoto mtamu sana wewe. Hivyo kabila gani? Nikamwambia mimi haya. Hapo nimenuna. Akasema okay, safi safi. Alivua zake ile kinga na kisha akavaa suruali yake. Hakuwa hata na boxer mshenzi huyo. Mimi nilijichukia sana na mimi nilijiona kama sifai kabisa. Niliumia mno kwa kilichokuwa kimetokea. Yule daktari alichukua simu akapiga na kisha akasema mpe sasa aje. Hapo ndo nikajua okay ya kwamba kumbe Alimchelewesha yeye makusudi Rita asije. Daktari alitoka. Kisha akaja na machuma machuma na mikasi pale mingi tu. Unajua mpaka niliogopa. Akasema unatizama zana za kazi hizi. Hizi ndio zinaenda kutumika kwako hizi. Siku nyingine ujifunze kutumia kinga. So unawapa tu majamaa wanapiga tu kavukavu wanakuachia mikia. Kiukweli nilijisikia vibaya mno. Baada ya muda kidogo Rita aligonga. Dokta akaenda pale akafungua, kisha akaja na bahasha ilikuwa ina dawa. Akasema sasa chukua hii hapa, chukua hii gozi weka mdomoni kuzuia kelele. Hapa hakuna dawa ya usingizi. Nitakuchoma tu sindano ya ganzi, ila tujitahidi ujikaze. Hii issue sio ndogo, sawa? Unajua mpaka niliogopa nikasema sawa. Dokta alienda sebuleni akawasha mziki mnene na kisha karudi. Jamani, alinipandisha kwenye kile kitanda. Akaleta na vidude, akanipandisha miguu, ikawa imepanuliwa vimanu, imewekwa kwenye vile vidude kama viegamio, na kisha akawasha sasa kitaa fulani hivi, akavaa gloves, na kisha akasema haya, weka hiyo nani, iko kitu nilichokupa mdomoni, king'ate kwa nguvu, sitaki kelele. Ukipiga kelele na kuacha. Nikasema sawa. Kwa pale daktari alianza kunichokonoa. Maumivu niliyoyapata hayaelezeki, lakini niling'ata ile sijui nini ile alinipa niliweke mdomoni. Nilichokonolewa mno huko. Madam damu mavitu yakawa natoka hadi sasa nikawa hata sasa nashindwa kuhema, na hema juu juu na matapatapa. Maumivu makali mno, nililia mno huku nikiomba Mungu anisamehe, anisamehe, anisaidie tu katika ile. Dokta hakuacha. Maana hata ile dude ambayo nilikuwa naling'ata nikalitemelea mbali huko. Nilikuwa nalia tu mpaka alipomaliza. Akasema sasa tayari nitakuandikia dawa hizi hapo utatumia. Sawa? Nikasema sawa. Anaanza kutikia nashindwa. Akasema nyanyuka. Nilijaribu lakini nilishindwa, maumivu yalikuwa ni makali mno jamani. Nilitapatapa mpaka nilipoteza fahamu. Nilikuja kuzinduka nipo chumba kingine, tena niko na drip mkononi. Nikaangalia pembeni yangu alikuwa yuko Rita. Alivyoona naangalia akasogea akasema, "Dia, vipi?" Nikamwambia safi. Vipi, unajisikiaje? Nikasema maumivu makali mno. Ndo kuna dawa umepewa, utakuwa sawa. Nikasema sawa. Hapa tuko wapi? Tuko kwa dokta nyumba ya nyuma. Ah, tuondoke basi. Dokta amesema hadi aseme tuondoke ndo tuondoke. Kwani ilikuwaje? Wewe ulitutisha wewe, hujui rizima. Dokta alichanganyikiwa akaanza kunifokea na alitaka kukimbia. Ndo mimi nikawa nakupepea hadi ukaanza kushtuka na kutapatapa, ndo dokta akawa sawa. Yaani dokta huyu ni muoga huyo, sijapata kuona. My dear, mimi sijikurudia haya mambo kwa maumivu niliyopata, sijikurudia wala siji kumshauri mtu hata siku moja atoe mimba. Pole mwaya, nilikuwa nasikia unalia, yani nilikuwa naogopa na kukuonea huruma sana. Sasa tukiwa tunaongea, dokta alikuja akanitazama hivi macho kwa kunimulika tochi, akanipima pima pale mapigo ya moyo na kisha akaongeza spidi ya ile drip. Nalo halikuchelewa likaisha. Akasema sasa mnaweza kwenda, ila dawa asiache na dawa za maumivu nimemwandikia. Basi tukasema sawa. Rita aliniletea pale nguo zangu nikavaa. Akasema sasa sababu mamangu kasafiri hayupo, twende kwetu ukakae hata siku mbili ndo uondoke. Nikasema sawa. Kwa tulimwaga dokta kisha tukatoka. Huku mimi sasa nilikuwa najisikia maumivu huko chini jamani, asikwambie mtu. Tulitoka nje tukatembea kidogo. Hapo mimi nilikuwa natembea kama vile nimetoka kukeketwa jamani. Yaani nimesambaza miguu mmoja huku mwingine huku. Yaani kama vile naumwa ugonjwa wa zinaa. Tulipoiacha nyumba ya dokta, Rita akasema simama hapa. Simama hapa. Niende hapo kwa nyuma. Niliona kuna bajaji, nikasema sawa. Alienda kweli akaja pale na bajaji. Nikapanda nikajikalia upande. Tulifika kwa kina Rita moja kwa moja, mimi nikaenda kupumzika. Hapo natokwa na damu so za nchi hii. Nilianza kunywa zile dawa alizokuwa amenipatia dokta. Nilikaa siku 4 kwa kina Rita kutokana na hali yangu, maana siku zote nilikuwa natokwa na damu. Lakini damu zile zilianza kupungua sasa. Rita akaniambia mama amegaili kurudi hadi wiki ijayo. Endelea kukaa hapa niendelee kukuuguza. Nikasema mimi kule mama nyumbani itakuwaje? Rita akaniambia mpigie mwambie huku mambo ni magumu tunayafuatilia. Nikasema sawa. Kwa nini nilichukua simu ya Rita nikampigia mama. Naye alipokea. Nilivyojitambulisha tu akasema hivi, wewe uko wapi? Nikamwambia niko shuleni mama. Siku 4 uko shuleni? Si mmemaliza nyinyi? Mnalala wapi? Na kitu gani hiko kinakuweka siku zote hizi? Mbona kama sielewi? Nikamwambia mama nilipoteza vitabu ndo nahangaikia. Ulipoteza vitabu eh? Haya. Hapo mama akakata simu. Nikamwambia Rita. Rita akasema asija kaenda shuleni mamako naye. Basi kesho uende tu. Nikasema sawa.
Ila sasa hivi damu si imepungua? Nikasema ndio imepungua. Bora tu, pole my dear. Kiukweli msikilizaji, nilimshukuru sana Rita sababu alijua kunilea kama mgonjwa. Siku zote naumwa, huku ananitia moyo sana ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Nilimshukuru na kumuona kama vile ni rafiki wa kweli. Basi tuliongea huku mimi nikiwa nimepanga kuweza kuondoka kesho yake. Tulishinda vizuri na Rita mpaka jioni tukiwa tuko hapo hapo kwao. Usiku tukiwa tunapika, mama yake alimpigia simu. Rita akapokea akasema, unatakiwa uende Dar kesho kwa kaka yako, maana wifi yako amejifungua, utatumiwa nauli mapema kesho, wai ukasaidie huko. So unajua mimi sipo na wewe uko huru hivyo. Hebu fanya uende kwa kaka yako, jiandae. Hivi ninavyokuambia, chukua kuku wawili bandani, sijui utawabebaje, kama utawaandaa au utawafungasha vipi, ila tunataka wafike. Mimina na debe la mahindi pia upeleke. Rita akamwambia sawa mama. Mamake akakata ile simu. Muda huo kweli alitumiwa nauli na kakake, hivyo naye kesho yake akawa ananiaga. Nilihuzunika sana kwa sababu anaenda Dar es Salaam mbali, lakini akasema tutakuwa tunawasiliana. Nikasema sawa Rita. Tulilala huku tunapiga story. Kulipokucha tukajiandaa, tukaenda wote stendi, akapanda gari za Dar. Mimi kanibidi nikae maeneo ya hapo hapo nikisubiri kupambazuke ili ndo nipande daladala za kwenda nyumbani. Nilienda kwenye kiduka fulani nikaomba nikae kwenye duka. Yule mwenye duka akakubali. Nilikaa pale nikawa nasinzia. Kulipopambazuka nikapanda daladala mpaka nyumbani. Niliwahi mapema tu kufika kwa sababu ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa sababu nilijua mama atakuwa yuko nyumbani. Na kweli nilipoingia tu kwenye geti nilimuona alikuwa anasafisha pale mabanda yake ya ng'ombe. Nilimfuata pale na kumsalimia. Mama alinitazama tu kwa muda na kisha akasema marahaba za huko tokako. Nikamwambia salama mama. Ah, sawa. Subiri hapo hapo kwanza usiingie ndani. Unajua nilishangaa mama alivyosema hivyo. Yeye akaenda ndani akarudi akasema ehe, ananiambia ulikuwa wapi mwenzetu? Nikamwambia nilikuwa shule. Una uhakika? Nikamwambia ndio mama. Mama, kule mimi nilikuta mambo mengi, nikawa nimesingiziwa nimepoteza vitabu sijui nini, ndio hivyo mama, kusaini kusaini ikawa ni shida maana nilianza kuvitafuta. Haya njoo. Hapo nilimfuata mama, tulienda mpaka mlango wa choo cha nje. Akatoa ndoo ya maji na kisha akanipa kikopo. Akasema haya, kojoa humu, nina shida na mkojo wako. Mimi nilishtuka nikamwambia mama kwa nini? Akasema sitaki maswali mengi, fanya hivyo. Unajua mpaka nikajiuliza kwa nini? Au anahisi mimi nina mimba? Sasa ngoja nimuoneshe kwamba mimi sina hiyo mimba. Ataumbukaje? Basi hapo nikamcheka kimoyomoyo, nikajiona mimi mjanja, si nishachoropoa tayari. Kwa niliingia chooni na kikopo changu nikakojoa na kisha nikampa mama. Haya, weka chini. Nikaweka kile kikopo. Akatoa kipimo akapima. Mimi hapo wasiwasi sina. Kipimo kilimaliza, mstari uko mmoja tu. Mimi nikamtizama mama, naye akanitazama. Akatikisa kichwa akasema siamini wewe mtoto unaweza kuwa na roho mbaya kiasi hiko. Kwa hiyo umetoa mimba? He? Mimi hapo nikashtuka nikamwambia mama unasemaje? Mbona sijatoa mimba? Mimi sikuwa na mimba mama. Hebu kelele, mshenzi mkubwa wewe, muuaji, shetani wewe. Unafikiri unadhani mimi ni mjinga eh? Unadhani mimi sijazaa eh? Kwamba sijui mtu akiwa ni mjamzito? Najua hukwenda shuleni. Ulienda kuhangaika kutoa mimba. Najua uliuza simu upate pesa ukatoe mimba. Najua kila kitu. Umeniangusha sana. Na nilikuonya sana we mtoto. Lakini ni wazi dhambi ya mauaji umeihalalisha moyoni mwako. Sasa naomba ifikie wakati nikutoe hapa kwangu. Naomba ukaishi huko nje, maisha yako uliyoyachagua, uwe na amani. Kwa kosa ulilofanya la kuua, sikutaki ndani kwangu. Kwanza najuta, hata marehemu mdogo wangu ambaye ni mama yako ataniunga mkono kwa hili mimi kukutimua hapa kwangu. Sasa hapo kusema lokole msikilizaji, mimi macho alinitoka, unajua sikuamini. Mama mkubwa aliingia ndani akatoka na mabegi yangu yote akasema haya, fanya safari, nenda huko ulikokuwa kufanya dhambi zako. Mimi nasali, siwezi kuishi na mtu kama wewe. Na kuhusu huyu mjukuu mimi nitamlea. Na wewe hutokaa ukaja kumchukua, maana huna maadili ya kulea mtoto wewe. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa nenda dunia ikakufunze, toka kwangu. Mimi hapo ilibidi nipige magoti nikamwambia naomba unisamee mama. Niliogopa mama kuleta tena aibu. Aibu? Aibu kiumbe. Ungeniletea hata 10 mimi ningelea, maana sijajaliwa mimi uzao. Wewe unaenda kuua. Wewe unifai na siwezi. Hiyo mikosi yako na uchuro wako ndani kwangu sitaki. Ondoka bwana. Hapo msikilizaji, mimi sikusikia, niliendelea kuomba msamaha. Mama alichukua ile reki ile ambayo chini iko kama ina miba hivi, akataka kunipiga nayo. Nimesema toka kwangu, usikitoka. Alikuwa anapaza sauti.
Amekasirika hapo mama vibaya mno. Akaita dada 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 dada, yule akaja mbio mbio pale. Akasema beba mabegi hayo, peleka nje ya geti. Chukua na huyu mtu, peleka nje ya geti, na kuanzia sasa sitaki kumuona hapa kwangu. Siku nikija kumkuta amekanyaga hapa au yuko jirani na mjukuu wangu, basi nawe ndo itakuwa siku yako ya mwisho kufanya kazi hapa. Dada wa kazi yule akaitikia tu sawa, alichukua pale mabegi akaweka nje ya geti. Akanirudia na mimi akaanza kunivuta mimi. Ananivuta vuta mimi hapo nalia naomba msamaha. Lakini huyu dada alikuwa bouncer kwa sababu alikuwa na mwili mwili. Nilitolewa nje ya geti, ile geti likafungwa pale. Sasa kimbembe mimi naenda wapi? Naenda wapi mimi? Kiukweli nilibaki nawaza pale. Unajua nilitamani kulia kwa nguvu, yani nilie. Lakini kulia itanisaidia nini? Hakusaidii kitu. Kweli nimekosea na kweli nimeua. Yaani nilikuwa naona hata aibu kumwomba Mungu msaada, maana nimeshakuwa mdhambi. Sasa naenda wapi? Unajua nilijiuliza. Mkononi hapo nilikuwa na shilingi 20,000 tu, ilibaki kutoka kule kwa dokta. Nikiwa na tafakari pale nikamsikia mama anauliza, ameondoka huyo mshenzi? Dada wa kazi nikasema yeye nimemwona anaondoka. Mama akasema ah, nikajua bado yupo hapo getini. Niende na panga, mshenzi huyu mwanaharamu hawezi kuishi kwenye nyumba yangu huyu. Hebu ngoja nikamtizame. Mama aliposema hivyo kusema niliogopa kusikia hivyo. Nilijibeba pale mabegi yangu hiyo nikaanza sasa kuondoka. Unajua watu walikuwa wananiangalia hasa majirani. Mama mmoja ambaye ni jirani akaniita, akasema wewe pi unaenda wapi? Mbona na mabegi hivyo? Nikasema nasafiri kidogo. Ah, sawa, uwe na safari njema. Nikasema asante. Unajua nikatembea. Nikaona hapa acha nipumzike. Kwanza nilikaa chini nilikuwa na mawazo. Nikawa nawaza na kuwazua. Nikaanza kwanza nimpigie Rita, maana Rita ndiye kimbilio langu. Nilimpigia Rita lakini simu yake ilikuwa haipatikani. Uwi, sasa nafanya nini? Nilipiga mno lakini haikuwa inapatikana. Nikawaza nafanyaje? Naenda wapi? Hapo nilijikuta namkumbuka Tony. Nikampigia lakini naye ndo namba ile bado ilikuwa haipatikani. Nafanyaje? Akili kanijia niende mahali nikatafute kazi. Sasa hapo ikabidi ninyanyuke, nikaanza kutembea hadi stendi. Nikapanda magari ya Mafinga, nikaenda mpaka Mafinga. Mafinga hiyo ni sehemu hiyo. Nikafika nikashuka pale, nikaona okay, acha kwanza nikale. Maana njaa ilikuwa inaniuma vibaya mno. Niliangaza huku na huko. Nikaona pale mgawa fulani, na vile nilikuwa nataka kutumia pesa ndogo, nikaona okay, ngoja niende hapo. Nilifika pale nikaingia na mabegi yangu, nikauliza bei ya vyakula, nikatajiwa. Nikaona okay, siwe shida. Kweli nikaagiza pale wali maharage, ilikuwa ni shilingi 1000. Nilipewa pale nikala, nikapewa na maji ya kunywa katika jagi, nikanywa. Nikawa fiti sasa, nikawa niko vizuri. Aliyekuwa anauza pale alikuwa ni mama mtu mzima, lakini pia alikuwa na msichana fulani hivi aliyekuwa anamsaidia saidia. Huyo mama ni mkali, anafoka vibaya mno, mpaka nikaogopa kumuuliza kitu. Nikiwa nataka kunyanyuka, yule mama akasema, sasa wewe Agi, mimi naenda kwenye kikoba, naomba uwe makini upakuaji wa chakula, nisikute hapa hasara, nadhani unanijua. Yule mama alizungumza hivyo kumwagiza yule binti ambaye anaitwa Agi. Yule Agi akasema, sawa mama, nimekuelewa. Haya, hakikisha unamhudumia vizuri, unahudumia vizuri wateja, uwe na kauli nzuri kwa wateja. Uwe na kauli nzuri mdomoni mdomoni hapo. Agi akasema sawa. Yule mama akatoka zake, mimi nikaona sasa huu ndo wakati wa kumuuliza huyu Agi. Nikamuita pale, nikamwambia samahani Agi, naomba kukuuliza. Agi akaniambia uliza tu. Nikamwambia bwana, mimi ni mgeni kabisa hapa, nimekuja kutafuta maisha, lakini sijui kitu kuhusu hapa Mafinga. Unaweza kunieleza? Agi akasema hapa kiukweli maisha ndio hivyo hivyo magumu. Mimi mwenyewe hapa naishi tu kwa huyu bibi yangu, nilikuja tu kutafuta maisha ndo nikaishia hapa kwa huyu mama, nafanya tu kazi napewa shilingi 2000 kwa siku. Nikasema kwani wewe umetokea wapi? Sasa hapa nikamdanganya, nikamwambia bwana, mimi wazazi wangu wamefariki, wajomba wamechukua mali, hivyo tumefukuzwa kwa nyumba ya wazazi. Agi kusema kweli alinionea huruma. Akasema basi subiri, nikamwambia sawa. Akachukua simu yake, simu yake kitochi ilikuwa imechoka choka, imefungwa hivi na minati. Kisha akapiga mahali. Akasema naomba uje hapa kibandani mara moja. Kisha akakata ile simu. Akasema my dear, sisi wote ni wahitaji, naomba tusaidiane. Bibi yangu alisafiri, hivyo pale nyumbani hakuna mtu, kuna rafiki yangu nimemuomba aje akuchukue akupeleke nyumbani. Mimi narudi jioni, tutakuja kuongea. Ndio sikutegemea. Sikutegemea ipo kupata kujistiri kirahisi hivyo. Nilijikuta machozi mpaka yananitoka. Agi akasema dia, usilie, sisi wote ni binadamu. Kwa bibi yangu sio pazuri, lakini pakutafutia maisha panatufaa tu, na kuhusu kazi wala tusijali, mimi nitakusaidia kutafuta. Nikasema asante sana, Mungu afanyaje akubariki mno. Akasema wala tusijali, unaitwa nani? Nikamtajia pale jina. Akasema sawa bwana, mimi naitwa Agnes. Nikamwambia nashukuru kufahamu Agnes. Huyu Agi alikuwa ni rika langu. Tukiwa tunaongea pale, alikuja binti mwingine wa rika letu.
Akasema, wewe Agi, mbona umeniita kibabe, kuna nini? Agi akacheka akasema, nisingekuita hivyo usingekuja kwa wakati na kujua wewe mimi. Yule msichana akawa anacheka cheka pale. Agi akasema, Paris. Nikamwambia be, huyu ni rafiki yangu sana, anaitwa Zubeda. Nikasema, nafurahi kumfahamu Zubeda. Huyu ni rafiki yetu anaitwa Paris. Nilikuwa naomba umpeleke nyumbani kabla mama huyu hajaweza kurudi hapa. Zubeda akasema sawa, ina shida. Paris, karibu mai wangu. Nikasema asante sana. Basi tulinyakuana pale na Zubeda akanisaidia pale mabegi, safari ya kwa kina Agi ikaanza. Huku ya Agi tukiwa tumemwacha pale kibandani anaendelea kuuza nini kile chakula. Tukiwa tuko njiani, Zubeda alikuwa anapiga stories za hapo Mafinga, huku anauliza kuhusu kwetu. Basi mimi nilikuwa nadanganya na tia uongo mwingi mno kama nilivyokuwa nimemwambia Agi. Sasa tukiwa tunatembea, kuna kaka alikuwa yuko dukani akaita, "Wewe Zubeda ni aje?" Zubeda akasema, "Poa za wewe." "Hapoa, njoo basi mara moja." Zubeda akasema, "He, nije kufanya nini?" "Ah, njoo bwana, unataka niseme ukiwa huko?" Zubeda akasema, "Makubwa. Yule kaka uaga hata anisalimii, nashangaa leo ananiita kwa nguvu. Ngoja basi nikamsikilize Paris." Akatoa pale begi akaenda. Mimi nikabaki nimesimama tu pale. Zubeda alienda kwenye hilo duka lililokuwa lina vifaa vya pikipiki, sijui bodaboda nini, vifaa vya magari nini. Maana lilikuwa limejaa mpaka nje, kuna matairi ya magari, sijui vitu gani vya bodaboda hivyo. Kwa hiyo aliongea kwa muda, kisha Zubeda akarudi. Hapo Zubeda anacheka cheka, mimi nikamwambia kakwambia maneno mazuri nini, mbona kama unacheka cheka? Wanaume bwana huwa wananichekesha mimi mambo yao. Unajua kisa cha ule mtu kuniita? Yaani ananiita kama vile ananidai. Nikamwambia hata sijui. Twende nitakwambia, nitakusimulia. Huku tukiwa tunatembea nitakusimulia. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tulianza pale kuondoka. Zubeda akaniambia bwana, yule kaka anaitwa Riziwani. Huwa anamuita Rizi. Nikasema kumbe. Akasema ni mkaka mwenye kipato chake tu na lile duka ni la kwake pia na gari. Nikasema sawa. Bwana we, kakuona kachanganyikiwa. What? Unajua mpaka nikashtuka, nikamwambia mimi? Akasema kani kakuona amechanganyikiwa anakutaka hivyo ndio maana kaniita. Kaanza kuuliza kuhusu wewe na akasema anakutaka hivyo. Maana kaniita, kaanza kuniuliza kuhusu wewe na akasema anakutaka hivyo, mtu yote hapa Mafinga sikufatefate. Na akasema kama unaweza jioni twende mahali tukaongee naye. Hapo mimi nikakumbuka mambo walionifanyaga wanaume. Akasema inatosha. Nikamwambia mimi wanaume? Hapana. Kisa nini? Nikasema wamenitenda washenzi hawa, siwezi tena kuwa na, yaani mimi siwezi tena kuwa na mwanaume. Zubeda akacheka akasema, unajua nilivyokuona tu nikakupenda. Unaonekana ni mjanja, lakini sasa hivi nakuona kama vile mshamba. Nakuona kama Agi na wewe. Hivi kwa nini mnawapa wanaume muda kiasi mpaka wanaumiza? Mwanaume anakuumizaje sasa kwa mfano? Unaruhusu vipi mwanaume aingie moyoni mwako mpaka nafikia hatua ya kukuumiza? Mimi nawashangaa nyie mjue. Hivi mioyo yenu waga ina kazi nyingine? Sasa huyu Zubeda wakati anaongea mimi nikacheka. Zubeda akaniambia, dia, wanaume kuwa nao kwa malengo. Unajua malengo wewe? Nikasema najua. Unakuwa kwa malengo yako, sio kimapenzi. Unapenda mwanaume alichonacho, sio mapenzi. He? Kabla hujaanza naye mahusiano unaweka kwanza tabia zako chafu chafu akilini na kisha unaishi naye kimahesabu. Sijui unaelewa? Usimpe muda mwanaume. Eti kila muda unachat naye, sijui baby nini na nini. Eti kila mara sijui mko pamoja. Ukilala naye unajimaliza we. Hayo mapenzi hakunaga. Ukiwa naye ndo baby baby, lakini weka maslahi yako mbele. Mfano umekuja kutafuta maisha, Na umekuja na nyota yako ulivyoumbika hivyo. Kwanza una sura. Unajua yule kijana yule Lizi analingaga yule. Na amekuona amekushobokea, dia una nyota. Hiyo nyota yako itumie. Mchune yule pesa mpaka asikie kiungulia. Unajua mpaka nikacheka. Jamani, Zubeda anaongea. Sasa ukitaka kujua kama kweli mimi nitafanya upumbavu, usikose sehemu ya 3. Na sijui kama nitafanya kusema ule kweli. Bwana, huyu bidada ameshafika Mafinga. Amekutana na Zubeda mcharuko. Je, atafata kile anachoshauriwa na Zubeda au atakumbuka yale aliyopitia nyuma kisha ataachana na hayo mambo ya wanaume? Bwana, usikose sehemu ya 3, mzigo utakujia hivi punde. Endelea kukaa karibu na Ankojay Simulizi. Asante na kwaheri.